Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina mimi naitwa Salim, sijui kakangu naye unaitwa nani?
Naitwa Gershon.
Gerison. Gerison. Mimi Muislamu.
Mimi ni Kristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana. Weka swali nisikie.
Nauliza mimi kama Mkristo nataka unieleze huyu Yesu naye ni nani? Yaani huyu Yesu ni Muislamu ama ni Kristo ama hebu nieleze huyu Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Qur'ani 3:45, tumueleze huyu Yesu ni nani. Kisa ya Nabii Isa ibn Maryam, tumueleze vizuri huyu Yesu ni nani na jambo lake. Nataka uangalie hii Qur'ani vizuri, 3:45 Qur'ani, mwelezee vizuri asije akakosa kuelewa akasema labda hakuelezwa. Muonyeshe polepole.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu.
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Sikiza kwanza, huyu Nabii Isa ibn Maryam amezaliwa bila baba, lakini yuna mama. Malizia.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Ehe.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Sikiza, the original name ataitwa Masihi Isa bin Maryam, yani mtoto wa Mariamu, si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu ni lam yalid wala yulad. Ehe.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Tena atakuwa na heshima katika dunia na kesho akhera. Ehe.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Teremka asikie.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Ehe. Asanti. Asanti.
Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali ya kuwa mtu yeyote hakunigusa?
Ehe. Ehe.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa.
Asanti. Ehe. Ehe.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana Israeli.
Asanti. Unasikia? Na huyu Yesu anapozaliwa atafanywa ni mtume kwa wana wa Israeli, lakini amezaliwa hana baba, lakini yuko na mama. Kwa sababu Mwenyezi Mungu huumba anavyotaka. Sikiza sasa habari zake zinamalizia wapi? Qur'ani 19:30. Sasa anapozaliwa akiwa mtoto mdogo ndiye anaanza kufanya muujiza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizungumza maneno ya dini akiwa mtoto mdogo. 19 Suratul Maryam 30. Hebu angalia, sikiza sasa ni nani huyu?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yule mtoto akasema,
Yule mtoto ambaye ni Nabii Isa ibn Maryam akiwa mtoto mdogo akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
anasema hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, na wewe pia ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi pia mja wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
amenipa kitabu na amenifanya nabii,
Tena huyu Yesu tunaambiwa ni nabii. Mungu amempa kitabu kisha akamfanya kuwa nabii. Amepewa kitabu gani? Kitabu cha Injili. Na amefanywa nabii kwa watu gani? Wana wa Israeli. Ehe.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sana na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri muovu.
Asante. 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 Asante.
Na amani iko juu yangu siku nilizaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Asante. Ehe.
Huyu ndiye Isa ibn Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndio maneno ya ukweli.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Teremka na aya.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto,
Sikiza, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto. Na ndio kauli inamalizia. Hii ndio kauli ya haki ambayo manasara wa Kristo wanaifanyia shaka, kwa sababu haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujifanyia mtoto. Ehe.
ametakasika. Anapolitaka jambo basi huliambia kuwa nalo likawa.
Mwenyezi Mungu anapotaka jambo huliambia kun fayakun. So sisi tunajua Yesu amezaliwa na mwanamke akiitwa Mariam, na pia huyu Yesu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini katumwa kwa wana wa Israeli na akapewa kitabu cha Injili, na ni Muislamu ndugu yetu, kwa sababu Waislamu wote ndugu.
Yesu Muislamu,
Yesu Muislamu ndugu yetu.
sio Kristo.
Yesu sio Mkristo. Wakristo wamekuja nyuma sana, ni watu walikaa wakajiita Wakristo.
Sasa Sasa Yesu unasema Yesu ni Muislamu.
Yesu ni Muislamu ndugu yetu tena. Hata huwa tunashangaa mnapoabudu ndugu yetu au mnaita ndugu yetu mtoto wa Mungu, tunashangaa na sisi ni ndugu yake. Mbona sisi hamtuiti hivyo mnaitana? Unaona sasa mnakufuru kwa sababu Yesu ni ndugu yetu Muislamu.
28:31 Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 20 ngapi?
28:31.
28:31 Matendo ya Mitume. Sasa ameingia kwa Biblia. Sikiza nayo inasemaje? Matendo ya Mitume 28:31.
28:31
Nataka.
Inasema akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo na ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu.
Asante. Asante.
Hii sasa hiyo tu venye inasema hivyo, inasema hadi inaeleza kilia tu, akahubiri hadi Yesu Kristo.
Imeisha.
Yeah.
Sasa hiyo sasa ni yani ni Yesu Kristo ama ni Yesu Muislamu? Unajua
Anaitwa Yesu Kristo. Kristo ni jina lake kwa sababu ni sifa ambao ni mpako wa mafuta.
Yesu ni jina la
Hiyo ni title.
1:16 kitabu cha Mathayo kwanza, alafu tumuoneshe Kristo inamaanisha nini, na ujaribu angalie sana isitufanye kama jana. 1:20 na 1:16, hebu angalia uone jina hiyo ni jina sio dini hapa.
1:16 Kitabu cha Mathayo inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam,
Yakobo, sikiza, shikilia tu, haina shida. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
na aliyemzaa
Yusufu aliyemzaa,
Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
unasikia, Mariamu aliyemzaa Yesu anayeitwa nani?
Kristo.
Kristo ni jina, ni title ya kitu, sio dini. Samueli wa pili 2:10, muonyeshe ukurasa 282. Muonyeshe hapo aone neno Kristo maana yake ni, naone na macho yake. Shikilia vizuri ndio uone na macho yako hiyo neno Kristo.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtu wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania. Asante. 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 Hey.
Kwa Kiyunani au Kigiriki ni Kristo.
Kwa Kiyunani. Hey. Kwa Kiyunani ni Kristo. So nabii anaitwa Kristo kwa Kiyunani, ni jina, sio dini.
Kwa hivyo unaweza kusema nabii Yesu.
Sasa venye anaitwa Kristo kwa masema
Ni nabii. Ukisikia Kristo ni jina la nabii, ni cheo.
Kwa hivyo ni Yesu nabii. Oh.
Anaitwa Yesu nabii kwa sababu hawa ni Wayunani wanaotumia neno Kristo. Akienda kwa Waebrania wanatumia Masihi.
Masihi. Na unajua kwa hizi Muslims sijawahi pata mtu anaitwa Kristo, yani hiyo ya nini yenye unasema hiyo alipakwa mafuta ndio akakuwa Kristo.
Hapa wamemuita hapa umeambiwa neno hili, hebu rudia ndio asikie vizuri neno hili.
Neno hili Masihi.
Sikiza, hapa anaitwa Masihi. Masihi ni Kiebrania, ukija kwa nini inaitwa Kristo, sawa? Si unaona ni Masihi? Fungua Qur'ani uone hiyo Masihi inapatikana, lakini Kristo hiyo ya Kiyunani haiko. Masihi inapatikana Qur'ani 3:45. Aangalie Masihi iliko. Allah. Ukristo haujapatikana katika vitabu mpaka leo.
Kumbukeni aliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika.
Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi.
Jina lake ni Masihi. Unaona neno Masihi?
Masihi.
Na ndio ile iliko pale neno Masihi.
Sasa Yesu ni Masihi
Masihi maana yake ni nabii.
na
Na ndio ilikuwa na title hiyo.
Ndio title ya manabii hiyo.
sasa ni Kristo.
Kristo maana yake mpakwa mafuta, awe nabii au Masihi. Maana yake Kristo inatumika na Wayunani peke yao.
Wagiriki
Sasa na nyinyi kama Islamic huwa mnapakwa mafuta kweli?
Sisi hatupakwi mafuta.
Na Yesu
Tunajipaka mafuta labda hii ya nini ya kujipaka Vaseline ama nyingine.
au labda kiatu makikosekana.
oh, haya. Na yeye mbona alifanya aje akapakwa mafuta tena akakuwa Muislamu tu?
Unaposikia wakisema mpako wa mafuta, maana yake ni aliyechaguliwa na Mungu kuwa nabii. Wao wakiona mtu amechaguliwa na Mungu kuwa nabii, wanasema huyu amepakwa mafuta na Mungu.
Unapata, ndio wanampatia ile title. So huyu ni nabii aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Wao wakiona manabii wanawapa hiyo title. Si ati kwamba unaenda inanunuliwa ile Elianto mnamwagiliana, hapana, sio hiyo story.
Unajua
Hapana, sio hiyo.
sasa mimi unajua venye nilikuwa na sikuwa na najua nilikuwa nafikiria venye umesema alipakwa mafuta akakuwa Kristo.
Ah, sio hiyo, sio hiyo. Ah, sio hiyo. Ati unakuwa hapa unamwagiliwa, sio hiyo, hapana.
Okay. Najua kama ako Kristo, hiyo mafuta umesema alipakwa ndio ili akuwe Kristo. Hiyo mafuta ndio ilimfanya akuwe Kristo, si ni kweli?
Ah. Amechaguliwa tangu akiwa mtoto mdogo kuwa yeye ni nabii. Nabii kwa Kiyunani wanamuita Kristo. Nabii ni kama hujaelewa pale.
Sasa yeye
Imeweka title tatu, imeweka nabii au mpakwa mafuta. So yeye anasimamia nabii.
Kwa Kiingereza mnasemaga the anointed one.
oh.
Yeye anasimamia nabii. Hebu lete hiyo kurasa 282 ndio aelewe zaidi. Labda hajaelewa. Pale kuna title nyingi sana zimewekwa. Hata rais akichaguliwa hapa tunasema amemwagiliwa mafuta, na hakunanga, unaonanga mtu amebeba mafuta kwenda kumwagilia rais.
Hapana.
Alafu na tunasemanga huyu amemwagiliwa mafuta. Sikiza habari, kurudia hapo ndio aone neno hili.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
Ni neno la Kiebrania,
maana yake ni mti wa mafuta
maana yake ni mti wa mafuta.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Ili awe mfalme. So mfalme wakimuona watamuita bado Masihi, malizia, au kuhani
au kuhani au nabii.
au nabii, wakimuona wanamuita Masihi, lakini kwa Kiyunani hawatumii Masihi, wanamuitaje?
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Sasa Wayunani wakiona huyu rais wetu wa Kenya watamuita Kristo. Wayunani, kwa sababu wakiona hata mfalme wanamuita Kristo, ni title ambayo inatumika.
Si mnasema kiongozi huchaguliwa na Mungu?
Vyenye mnasemanga kiongozi kachaguliwa na Mungu, ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo sasa yeye ni Kristo ama ni Muislamu?
Yeye ni Muislamu, Kristo ni jina. Hivi wewe ukiitwa Kamau Njoroge, Njoroge sio dini, hapana. Ama ukiitwa rais, rais sio dini, rais ni cheo. Lakini dini yake Muislamu, kwa sababu alikuwa akienda msikitini kufanya ibada 4:16. Hai, si angekuwa akienda kanisani anarukaruka? Maisha yake hajai kanyaga kanisa. Makanisa yameletwa juzi juzi, ambayo yamekuja kuwa colonize watu pia.
Hata kupitia hapo mlangoni tu akiwaambia hamjambo.
Hata kupitia mlangoni akagonga gonga kon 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 kon. Watu wa kanisa mpo? Hamna. Au kwa dirisha?
Subutu.
Hakuna. Sikiza habari 4:10, anza 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Tena alikuwa akiongozwa na Roho wa Mungu. Sikiza habari.
akaenda Galilaya.
Tena Roho wa Mungu anamdirect aende Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote.
Teremka.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ilipofika siku ya Sabato aliingia kwa sinagogi.
Sijaelewa hapo vizuri.
Si Biblia imeandika, ndio hii imeandika na ni Kiswahili ndio hii. Angalia, Yesu akarudi kwa nguvu za nini? Roho. Hapa inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia, hii ni Kiswahili, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi yake, kawaida yake, alikuwa akienda sinagogi, sio kanisani,
Sasa alikuwa akienda
sinagogi.
sinagogi. Sinagogi ndio msikiti, yani in short, eh?
Acha tuulize Biblia.
Tuulize Biblia hapa, namba 4 hapa, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mbona tuandike na mate? Namba 4, hebu tusomee. Sinagogi. Ala, kumbe sinagogi tunaambiwa ni msikiti.
Msikiti wa Yahudi.
Wewe ukiona Mganda leo anasema sevo ogamba chi chichi sevo sijui nini, anaenda msikitini, huyu Mganda atakuwa dini gani?
Naenda msikitini za atakuwa Muislamu.
Asanti. Na ukiona naye Mkenya kila wakati anaenda msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na ukiona Mkenya akienda kanisani,
Mkristo.
na Yesu alienda wapi?
Sasa kama alienda unasema alienda
Sio mimi nasema, Biblia ndio inasema, usije ukaniwekelea.
hata kama Biblia sijakataa.
Sija kumsingizia mwalimu
Asante. So Biblia inasema alienda msikiti.
Sasa wewe kwa upande wako Muislamu ama ni Mkristo?
Kwa nini wewe umeniambia Mganda akienda msikitini atakuwa Muislamu na Yesu akienda msikitini kawaida yake asiwe Muislamu? Yesu ni Muislamu.
Sasa wafuasi wake ni
Wafuasi wa Yesu ni Waislamu, lakini wapinga Yesu ndio utawapata Wakristo ambao wanampinga Yesu. Kama wewe mmoja unampinga.
Sijapinga.
Allah, Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Na yeye tabia yake kwenda msikitini, na wewe tabia yako kwenda kanisani. Aliyekwambia wewe unaenda kanisani nani?
Sasa wafuasi wa Yesu ni Waislamu.
Waislamu na ni ndugu yetu.
Wa Yesu sasa.
Mimi ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu ni ndugu yangu katika Uislamu.
Oh.
Ndugu yangu ule. Ni ndugu yangu Yesu. 49:10 Qur'an. Yesu ndugu yangu, nikimwona namuita brother ni aje?
Yule ni brother.
Manake brother yangu katika Uislamu ule.
So umesema ukimfuata ndio.
Sasa nyinyi mnasema mnamfuata, mnafaa kuwa Waislamu. Sisi tunawakubali manabii wote. Ndio tunakuwa Waislamu.
Nyinyi ndio hamfuati.
Nyinyi ndio hamfuati.
Umfuate ndio ukuwe Muislamu.
Lazima umfuate. Sikiza habari inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ala, Waislamu wote ni ndugu, akiwemo Yesu ndugu yetu bana. Sasa ndugu yetu tunashindania naye nini? Ule brother yetu akija tunapiga supu naye na nini? Maana ndugu yetu Muislamu yule.
Na Mtume Muhammad naye ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mtume Muhammad dini gani? Muislamu. 17:1 Qur'ani. Sikiza, alikuwa akienda wapi Muhammad naye? Yesu anaenda msikitini, Muhammad naye alikuwa akienda wapi? 17:1 Qur'ani. Muonyeshe vizuri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Utukufu ni wake.
Utukufu ni wake.
Yeye ambaye aliyempeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka,
yani amempeleka mja wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka msikiti wa Maka
mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas
Palestine. Unaona, Muhammad alikuwa akienda msikitini, tena msikiti aliyokuwa akienda ni msikiti wa Maka huko pale. Ameenda msikiti wa Jerusalem na tena kajenga msikiti wa Madina. Muhammad alikuwa Muislamu ndugu yetu, naye pia ndugu yetu Muislamu, nabii wa Mwenyezi Mungu. Musa ndugu yetu Muislamu, Ibrahimu ndugu yetu Muislamu, lakini nyinyi mwapinga wale manabii.
Sasa wewe kama Muislamu unajaribu kumaanisha yani mkubwa wako mwenye unafuata, kama mimi nafuata Kristo.
Wewe ufuate Kristo.
Nafuata Yesu Kristo. Sasa na wewe unafuata ndugu yako, hebu nieleze hapo vizuri.
Mimi nafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ummati Muhammad, lakini wote Yesu, Ibrahimu, Musa, nani Ibrahimu, wote ni Waislamu ndugu zangu. Manake wakati wao ndio walikuwa viongozi, wanaenda msikitini. Sasa wewe ni mpinga Yesu, lakini ukija kwa raia unaonyesha kama Waislamu ndio wanampinga Yesu, wakati nyinyi ndio mnayempinga Yesu. Manake wewe huwezi fanya chochote Yesu anasema, lakini sisi yetu akisema tunafanya. Yesu akienda msikitini tunamfuata huko msikitini. Yesu akisema tupeleke uso wetu chini tunapeleka uso chini. Lakini wewe unampinga Yesu, lakini kwa mdomo unaambia watu wewe unamfuata Yesu wakati si kweli. Nipe mambo mawili unafuata Yesu. Mambo mawili tu yameandikwa kwa Biblia ambayo Yesu alifunza na wewe unayafuata. Unayafanya vitendo mbili tu.
Nikuulize
kabla hujaniuliza, nataka tu vitendo mbili ambayo Yesu alifundisha watu watekeleze na wewe unatekeleza. Nipatie matendo mawili Yesu alifunza watu watekeleze na wewe unatekeleza. Ndio niamini wewe mfuasi wa Yesu.
Ya kwanza ni penye amesoma tu pale, amesema
nauliza matendo kwa mfano 4:10 Mathayo.
Sio maneno.
Sio maneno, matendo. Hebu sikiza 4:10 Yesu anatuambiaje?
Alipakwa mafuta.
Wewe angalia, wewe umepakwa mafuta.
Unapakaga
Si hata wewe unapaka Vaseline.
Hujapakwa.
Sikiza 4:10 kwanza. Tulia usikie matendo aliyofunza watu.
4:10 nasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, Kwa maana imeandikwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Yesu anasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu anasema tumsujudie Mungu. Wewe unasujudu unapeleka uso chini kulingana na Yesu alivyofundisha.
So kusujudu ni kufanya hivyo eh?
Kusujudu ni kupeleka hii paji la uso mpaka chini, ndio Yesu anaambia watu wafanye, wamsujudie Mungu. Wewe unafanya?
Mbona si hata hiyo Biblia inasema ati hata miti, yani kila kiumbe, kila chochote kina sujudu.
Hiyo tutakuja kwa hiyo ingine. Hii Yesu anaambia watu wamsujudie nani?
Hii ndio agent zaidi. Iye.
Mimi Muislamu na sujudu, nakubali hiyo mafunzo ya Yesu na sujudu, napeleka uso chini. Sasa wewe kwa sababu ni mpinga Yesu, unaikataa unakubali kupeleka uso chini?
Unajua hata kama miti zina sujudu.
Sijauliza miti, miti nitakuja kwa miti, na ndio wewe ndio mpinga Kristo mkubwa.
Wewe sasa wewe.
Kwa miti tutakuja. Swali wewe ndio nakuuliza, je, wewe unakubali hii fundisho la Yesu unapeleka uso chini?
Mimi na sujudu.
Hebu sujudu tukuone.
Tuoneshe kwa mfano.
Tuonyeshe kwa mfano. Si mimi nimekuonyesha kwa mfano?
Mimi
Mbona vitu vizuri tu.
naweza sujudu hivi.
Hii ni ya traffic hii akisimamisha gari.
Gari mdogo wangu.
Hii ni traffic akisimamisha gari isije ikapita. Maanake hii kuinua mikono hiyo ni nini?
Simama barabarani utagongwa.
Kusujudu ni vipi? 7:3 nyakati. Wewe acha kutufunza. Hii ni traffic akisimamisha magari bana. Wakati kuna jam, 7:3 kusujudu. Ndio nikakwambia wewe mpinga Kristo. Hii Biblia tukianza kukagua kama unafuata Yesu, mpinga Kristo mkubwa.
Wewe ni mpinga Kristo.
Sikiza habari.
7:3 inasema wakatazama wana Israeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Sikiza, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni. Hii ndio sakafu, hii ndio nchi. Ukisikia hii, ukisikia sakafu ni floor ile imewekwa hapa hadi nchi sakafuni.
Flo
Wakafanyaje?
wakaabudu.
Wakaabudu, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu. So kusujudu ni kupeleka uso mpaka chini sakafuni, si ati unasimama hivi ati kama traffic unainua mikono. Hapana. Hii ya traffic hiyo labda ukiandikwa Kenya Police utafanya huko barabarani, lakini ya kusujudu lazima kipaji cha uso kiguze chini.
Na hiyo kusujudu kuna tofauti ama ni ile yenye
Hakuna tofauti, ni hiyo moja, ni hiyo moja. Kusujudu ni moja, ni kupeleka paji la uso chini. Hii ingine ukijitengenezea wewe ni mpinga Kristo. Na ndio unaona nyinyi mnataka kujitengenezea, mnaepuka ili Yesu alifundisha.
sasa? Na mimi nauliza kama hiyo unasema uweke uso chini hivi, hiyo ndio kusujudu na hiyo ndio ya ukweli, hakuna ingine yoyote, si ni kweli? Hii mti unajua, hii mti hainanga uso, itakuwa aje? Itafanya aje? Ndio wanasema
Wapi miti ina sujudu? Ndio nikufunze katika hiyo. Wapi imeandikwa miti wana sujudu? Lete hiyo andiko ndio tuende na maandiko.
kila kitu ina sujudu.
Alete basi tu ndio tuende na hiyo andiko, tusije tukang'ang'ania na akili zetu. Ndio nikufunze. Lete hiyo ya miti, nitakuonyesha ina sujudu namna gani. Lete hilo andiko. Ni ngapi ngapi?
Ni Qur'ani au ni Biblia?
Oh, sawa, hiyo mmesharuka, acha tu.
Sio kuruka, nimekuambia ulete hiyo andiko vyenye mimi nimeleta langu tukalidiscuss.
Leta la kwako nalo.
Nawe ungelete hilo la kwako tulidiscuss.
Tulidadavua.
Mbona kitu ni kuelimishana tena kwa wepesi ndio tujue.
Kwa hivyo ni watu ndio wanasujudu peke yao, sio kila kitu kingine.
Katika watu wanasujudu, katika vitu vingine vinasujudu kwa elimu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu.
Aje
Sasa mimi sio miti. Sasa ungenipa hiyo andiko ningekuonyesha na nipata vizuri, kwa sababu kila kitu Mungu amekiumba na akakipa taadhima yake. Katika wanadamu ni kupeleka uso chini, lakini wewe kwa sababu ni mpinga Kristo huwezi fuata neno la Yesu. 13:5 usikie tena ingine ukiruka.
Tayari sana.
Mimi nakwambia sijaipatana na Mkristo anayemfuata Yesu. Wote wanampinga, lakini huku kwingine watakwambia sisi ndio wafuasi, nyinyi mna wapi?
Wafuasi wa Yesu.
Wapi?
Ni mnampinga Yesu.
Sikiza habari 13:5. Na wewe nilikuomba mawili tu, Yesu aliyafundisha kimatendo unafanya. Sikiza hii.
Inasema kisha Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Asante. Wewe huwa mnatawadha?
hiyo kutawadha bado sijaelewa vizuri.
Muonyeshe kutawadha maana yake nini?
Usikonde, usikonde.
Usikonde. Ndio umekuja tawadha.
Tawadha hapo chini, nawa, oga mbele ya kuswali.
Tawadha. Asanti. So kutawadha ni watu wananawa wanaoga mbele ya kufanyaje?
Sijaelewa vizuri.
Arudie, sisi ndio Kiswahili kiko hapa.
Kiswahili
Muonyeshe vizuri.
hebu soma hapo.
Hebu soma hapo tawadha.
Mbele ya kusali.
Mbele ya ku?
Sasa nyinyi mnaita kusali,
Sio sisi, ni Biblia ndio inaita.
Nasema
Kaka, hata Biblia yenyewe unaipinga hadharani tena mchana. Hii ni Biblia ndio inaita hivyo. Hii ni Biblia, hebu mfungulie hapa.
Kwa hivyo hujatoka
Hii ni Biblia. Yaani wewe unampinga Yesu kisha unapinga Biblia sasa.
sasa ni Biblia.
Sio sisi ndio tunaita kusali, Biblia ndio inaita kusali. Kwanza nyinyi mnasali?
Sisi tunaomba.
Ah, si unaona? Sasa wewe sio mfuasi wa Yesu. Kwa sababu Yesu anasema kutawadha ni kunawa mbele ya kusali. Wewe mnaomba, nyinyi mnaenda kinyume na Yesu. Sasa ni kila kitu nyinyi mnaenda kinyume. Sio kupenda kwenu, ni kwa sababu nyinyi ni wapinga Kristo. Yesu anasemaje kuwahusu? 24:24 kitabu cha Mathayo. Pole, lakini ndio hivyo haki ilivyo. Ni chungu lakini dawa. Ndio inaingianga hivyo.
24:24 kwa wenye kuandika. Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ala, Yesu anasema watatokea kina nani?
Wakristo wa uongo.
Wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo kweli.
Wa ukweli. Lete andiko kuna Wakristo wa ukweli. Lete andiko moja tu Wakristo iko ya ukweli. Lete hiyo andiko. Una kitabu chochote inasema kuna Wakristo wa ukweli? Yesu alisema watakaokuja kutokea wa uongo, na wewe ni umetokea ni wa uongo.
Sasa watatokea Wakristo wa uongo.
Wa uongo. Wapi ya ukweli?
Nao wenye kuna wa ukweli na kuna wa uongo.
Wapi imeandikwa kuna wa ukweli?
Wanapatikana
Haya, hiyo andiko basi ingesema Makristo ni waongo. Mbona anasema watatokea?
Ala,
Yaani kuna wengine watatokea.
haijasema wengine, sirudia, Makristo tena ni Makristo hawa.
wengine.
Sikiza.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Na wewe ni kutokea umetokea huko wakati wa Yesu.
Mbona haijaita Waislamu?
Waislamu sio wa uongo bana.
Au wewe ni mfuasi
Waislamu wa kweli bana. Nani?
wa Yesu ama
Mimi ni mfuasi wa hawa Qur'ani 2:136. Unajua naona unairudia sana, wacha tukupe na maandiko. Wacha tukupe na maandiko. Vizuri tu. Qur'ani 2:136. Tena pole pole tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Semeni nyinyi Waislamu,
Sasa unatuuliza sisi Waislamu na ndio tunatajwa hapo, semeni nyinyi Waislamu.
waambie Mayahudi na Manaswara,
Tuwaambie Mayahudi na Manaswara.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa hii Qur'ani tunaiamini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Ibrahimu tunaamini ni Muislamu ndugu yetu.
na Ismaili
Na Ismaili tunaamini ni Muislamu ndugu yetu.
na Isaka na Yakubu
Na Isaka ni Muislamu ndugu yetu. Na Yakubu ni Muislamu ndugu yetu.
na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa
Asante. Na Musa tunaamini mambo yake kwa sababu ni Muislamu ndugu yetu.
na Isa au Yesu
Na yaliyopewa Yesu tunaamini kwa sababu Yesu Muislamu ndugu yetu.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yote katika hao,
Yaani wewe usikuje kutuwekea mipaka. Sisi hatutofautishi baina yote katika manabii wa Mwenyezi Mungu.
wote tunawaamini
Wewe umesikia? Wote. Hakuna nusu nusu, wote tunawaamini.
na sisi tumenyenyekea kwake.
Unasikia? So sisi sio kama nyinyi. Nyinyi mnasema hamuamini Muhammad, mnaamini huyu. Hapana. Sisi tumewekewa sharti lazima kuamini manabii wote, kwa sababu sisi hatukumwandikia Mwenyezi Mungu barua tuma nabii huyu na huyu na huyu. Hapana, ni Mungu wale manabii aliyowatuma, ni sharti sisi tuwafuate.
Sasa au watatokea Makristo wa uongo.
Ni nyinyi.
Na hao Makristo watatokea aje? Yaani watapakwa mafuta ama watatokea aje?
Watatokeaje? 11:26 kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikiza namna watakavyotokea. Watatokea hivyo, nipe imprimanto pia hapa. 11:26 watatokea hivyo. 11:26 Matendo ya Mitume. Piga haya alafu ndio upige maelezo. Watatokea hivyo. Mbona vitu vyepesi? Kaka, yani mnatokea namna hivyo. 11:26 Matendo ya Mitume. Au na akagua 11:26.
11:26 nasema
11:26 watatokeaje ndio anauliza. Sikiza namna walivyotokea na umuonyeshe.
watatokea hivi.
Soma kwanza haya andiko alafu soma andiko alafu uteremke. 11:26.
Inasema mwalimu, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumuona ni Barnabas akamleta Sauli Antiokia ambao ni Paul.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima akakusanyika pamoja na kanisa
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na wakawafundisha watu wengi.
na Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Unasikia mahali walichipuka, waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Nani aliyewaita? Muonyeshe ndio aone na macho yake, angalia.
Wakristo, maana yake wafuasi wa Kristo.
Sikiza, wanasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hii jina wametoa wapi Wakristo? Sikiza habari.
Hilo ni jina la kupanga
Sikiza, ni jina la kupanga, yani watu wamekaa chini wakajipanga panga.
walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Kumbe hii jina ni ya wapaga. Hii maiki mbona isemi? Hii maiki sinasema. Maiki ijaharibika, hebu angalia. Hiyo jina waliitwa na
Mapagani
wapagani ni watu ambao hawana dini.
hawana dini.
So ndio waliwaita nyinyi Wakristo.
Walitoaje hiyo jina? Hiyo jina Kristo walitoa wapi wakaweka?
Sini yake. Walitoa wapi hao wapagani? Malizia utaelezewa mahali walitoa.
Inasema wapagani hao walifahamu neno Kristo
Wapagani hao walifahamu hiyo neno Kristo mahali walilitoa.
kama jina la ukoo tu.
Yaani ilikuwa ni jina ya ukoo kwao. Ni jina ya ukoo ya wapagani.
Ukoo wao ulikuwa unaitwa
Wakristo wapagani ndio wanajua hilo jina ni ya ukoo wa wapagani. Ati
hapo.
sio mimi nimeandika hii kitabu. Hiyo mwandiko hata sio yangu ukiangalia. Hii ni Biblia imeandikwa. Hii handwriting sio yangu. Ni Biblia. Ndio nikakwambia wewe kwanza unaupinga Yesu alafu unaipinga Biblia, lakini sio kutaka kwako, ni yale mapokeo uliyopokezwa ambayo ni maovu. Ndio tunajaribu kuyanyofoa kwa sababu wewe ni innocent inheritor. Unaona? Yaani wewe umeinherit kitu ambayo wewe ni innocent, huwezi jua kukielezea na sio kutaka kwako. Wewe tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Amina, amina.
Kwa sababu wewe umeinherit kitu ambayo huna habari nacho.
Sasa wafuasi wa Yesu ni Wakristo.
Waislamu. Hii ni ya wapagani. Hii ni ya wapagani ndio waliwaita hivyo.
Wafuasi wa Yesu ni Waislamu na wafuasi wa Muhammad.
Ya, ni Waislamu, alhamdulillah. Ni Waislamu, na wafuasi wa Musa ni Waislamu, na wafuasi wa Nuhu ni Waislamu, na wafuasi wa Nabii Ibrahimu alayhi salam ni Waislamu, na wafuasi wa Adamu ni Waislamu. Wale watoto wa Adamu wote waliomfuata Adamu Waislamu, waliomfuata Nuhu Waislamu, waliomfuata Daudi Waislamu, waliomfuata Suleimani Waislamu, waliomfuata Yesu Waislamu, waliomfuata Yahya Waislamu, waliomfuata nani Waislamu.
Haya, huyo Yesu.
Lakini waliofuata sasa hii wapagani hii ndio wanakuwa hawa Wakristo.
Sasa huyo Yesu Muislamu huyo alikufa na umesoma atakuja kurudi.
Hapana, huyo Yesu Muislamu hajakufa. Sikiza habari, Qur'ani 4:157. Yaani wewe unatakia mtu afe tu? Ama wewe unakuwa kama wale wanafurahia mtu mwingine amekufa juzi wanafurahia. Ni makosa kufurahia msiba.
Kwani juzi ulikuwa unapiga makofi na wewe?
Kwani wewe pia unafurahianga misiba ya watu wakikufa?
Hatari sana.
Wewe ni kama kwenu mtu hajakufa ukasikia kuna ile uchungu inampata mtu, yani anapata ile huzuni. Sikiza Qur'ani 4:150.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
Kuna watu walikuwa wanafurahi sana Yesu auawe. Wanakuja wanasema tumemuua Yesu mtoto wa Mariamu.
mtume wa Mwenyezi Mungu,
Tena ule ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Qur'ani inatuambia hawakufanyaje?
Wakumuua.
Hawakumuua wala hawakumsulubu. Alienda wapi kama hakuuawa?
bali walibabaishia mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Telemka.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Telemka.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Na kwa hakika Mungu alimnyanyua kwake, na akirudi anarudi akiwa Muislamu vile vile alivyopanda akiwa Muislamu.
Sasa hiyo kurudi itakuwa kufufuka ama kurudi aje?
Anarudi tu kuteremka. Mwenyezi Mungu anajua namna anavyomteremsha, sio kufufuka. Anafukaje na hajakufa? Sasa akija ndio atakufa. Akija ataishi, alafu atakufa, atazikwa. Sasa atafufuliwa, waje wakifufuliwa. Sasa yeye anarudi kwanza avunje vunje hizi misalaba, kuondoa imani ya msalaba, kwa sababu imani imepoteza watu wengi sana duniani. Na msalaba ni alama ya laana. Ukiona mtu anazikwa anawekewa msalaba, maana yake kilichowekwa hapo chini kimelaaniwa na Mungu, kwa sababu msalaba ni alama ya laana.
Na ndio unaona Waislamu mtu akifa hawezi weka msalaba, kwa sababu ukiweka msalaba maana yake unamaanisha aliyezikwa hapo kalaaniwa na Mungu. Msalaba ilikuwa ni alama ya laana.
Sasa atakuja kufufua,
Hakuji kufufua yeyote. Anayefufua ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndo atafufua watu siku ya Kiyama. Yeye anakuja amalizie kazi yake, avunjavunje hiyo imani ya misalaba, akuje auwe nguruwe, akuje ahukumu na sheria ya Qur'ani. Tena atakuwa ni mfuasi katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ataitumia Qur'ani.
Sallallahu
Nabii Isa ibn Maryam atakuwa ni mfuasi katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu. Sasa wale waliomkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watauma vidole vyao, kwa sababu Yesu mwenyewe atakuja na atakuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akija atatumia Qur'ani kuhukumu. Yaani wewe ukijiita Mkristo nini unamfuata Yesu, anakuita njoo hapa, lete Qur'ani. Qur'ani inasema hivi na hivi, fuata hivi, kama sio hivyo anakuhukumu yeye mwenyewe. Nabii Isa ibn Maryam.
Sasa yeye hatafufua.
Haji kufufua. Anafufua nani? Hiyo sio kazi yake. Anayefufua Mwenyezi Mungu. Hiyo sio kazi yake. Kazi yake yeye anakuja tu kumalizana na nyie ambao mnamuita ita hapa mtoto wa Mungu, mnamuita sijui nini, sijui alikufa juu ya dhambi zenu. Mtapata kibarua wakati hiyo sana.
Sasa huyu Mungu ndiye atafufua.
Mungu ndo anafufua kila kitu. Manake Mungu ndo anaua na Mungu ndo anafufua na Mungu ndo aliyeumba.
Na hiyo kufufua, Mungu mwenyewe anasema yeye sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai.
Kwani wale wamekufa sio wa Mungu? Hiyo ni imani potofu. Mungu ni wa watu wote. Watu waliokufa yeye ndio Mungu wao, watu wako hai yeye ndio Mungu wao. Ukisikia mtu anakuambia ati Mungu sio wa watu waliokufa, hiyo ni imani potofu. Maanake wao waliokufa pia wao ni Mungu amewaumba na ndio amewaweka kaburini. Kwani nyinyi si mnasemanga ni Mungu wa Ibrahimu? Ibrahimu ako hai?
Imeandikwa,
Ngoja kidogo, ndio nataka tuende na unitolee huko kumeandikwa. Nyinyi mnaposema mnasema Mungu wa nani?
nasema Bwana Mungu wa majeshi.
Si mnasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, si ndio mnaitanga hivyo?
Hao watu wote wako hai.
Na wewe kama wewe ni Muislamu umejuaje na wewe si Mkristo? Tunasema
Nilikuwa Mkristo nikatahama huko, nikaona ninaingia motoni, nikahama. Watu walikuwa wanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wakati Ibrahimu alikufa kitambo, Yakobo alikufa kitambo, Isaka alikufa kitambo, na wanasema ni Mungu wa hao. Sasa wakija tena wanakuambia Mungu sio wa watu waliokufa. Sasa wanamaanisha nini?
sasa hiyo Biblia hiyo maandiko imeandika, yani ni kama imekuwa mwenye aliandika ama hiyo ni ya uongo ama
Hiyo itakuwa ni uongo. Mungu ni wa kila kitu. Kiwe kimekufa kijakufa, Mungu ndio wa kila kitu. Yaani Mungu awe ati sio wale wamekufa, yeye ni wale hai. So wewe ukikufa huna Mungu eh?
hivyo ndio imesema.
Wewe ndio nauliza sasa, hebu tueleze, wewe ukifa utakuwa na Mungu sasa?
Iko wapi hiyo maandiko? Iko tu hapa.
Haya, kagua. Wewe ukipata utuletee, usiwe na wasiwasi. Karibu brother. Wewe tafuta tu, ukipata leta.
Soma tu saa hii.
Ni ngapi?
Matthew 22:32.
22:32 Matthew. Hiyo itakuwa ni story story tu. Sisi tunajua Mungu ni wa kila binadamu, aliye hai na wasio hai, kwa sababu yeye ndio atawafufua wote. 22:32 anasema Matthew.
Tayari. 22:32 inasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu,
Sasa
Sasa swali kabisa.
bali ya walio hai.
Sasa swali ni Mungu wa
Hizo story za ajabu.
Mungu wa Ibrahimu.
Ibrahimu ako hai?
Amesema walio wafu, yeye sio Mungu wa walio wafu. Sivyo ndio imesema.
Ndio nauliza, sina shida.
Hawa wako hai wako.
Hawa wako hai, hawa wametajwa? Na wanaishi wapi? Wanaishi Mukuru kwa Reuben ama kwa Jenga?
Miongoni mwa hao ni nani yuko hai hapa? Hawa watatu.
Sasa walio wafu wenye amemaanisha ni wagani hao? Sijaelewa basi. Hebu nielewe.
Miongoni mwa hao watatu nani ambaye yuko hai sasa?
Mimi sijui kama alikufa, sikuwa na wewe hukuwa. Unajuaje alikufa? Sasa yeye mwenyewe anasema mimi ni Mungu wa walio hai, sio walio wafu.
Anaishi wapi? Ibrahimu anaishi nchi gani?
Sasa walio hai ni wagani? Na hao wenye unasema alikufa ni wagani?
Hao wamekufa 15 18 wa Korinto. Hao ndio Mungu sio wao. 15 18 wa Korinto.
Ni hasara sasa.
Ai, kumbe ni hao unatafuta. Wale waliokufa wamekufa kwa hasara, ndio Mungu si wao. 15 18. Ona kufa katika hasara, Mungu anakutia motoni. Sikiza 15 18 wa Korinto wa kwanza.
15:18 Korintho wa kwanza inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wale wamelala katika Kristo wamefanyaje?
Waliolala aje? Yani
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wale wamelala katika Kristo wamefanyaje?
Sisi tumelala katika
waliolala nao wenye hawajalala kama mimi sijalala.
Wewe umelala, wewe umelala kwa sababu wewe unasema unamwamini Yesu.
Gani?
Wewe unasema unamfuata Kristo. Sasa hii ukikufa utakuwa unasema unamfuata Kristo. Mungu anasema wewe ukilala, ukikufa katika Ukristo umepotea, kwa sababu Mungu anatambua dini moja ya Uislamu peke yake. Wewe utakuwa hasara siku ya Kiyama. Qur'an 3:85. Tuingie kwa swali lingine.
Na kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Kwanza nyie maskini kuliko watu wote. Sije ukastuka ukashikwa na pressure hapa. Sikiza habari Qur'an 3:85.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi itakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mwenye naam. Basi ndio hiyo. Hao ndio watu ambao wanaenda katika hasara na watakuwa vibaya sana. Kwanza pumua, usiwe na nini, maanake naona kama utapanda pressure na sitaki upande pressure. Pumua dakika mbili tu utarudi, usiwe na wasiwasi.
Wewe unamtumaini Kristo mpaka saa hii.
Pumua hapa, unamtumaini Kristo. Karibu simama tu hapa, usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim.
Anaitwa Timothy.
Timothy, weka sauti kidogo juu, manake ndio nikupate. Timothy. Timotheo, asante sana. Je, uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Nilikuwa nauliza msalaba ni nini?
Msalaba ni nini? Msalaba ni alama ya laana. 22. Na tena msalaba imeletwa na Ibilisi. Msalaba imeletwa na Ibilisi na kuonyesha saa 21 22 Kumbukumbu la Taurati. Msalaba ni alama ya laana. Na ndio unaona kuna makanisa mengi wamegundua wakaiondoa mapema. Kuna makanisa walijua msalaba ni alama ya laana wameiondoa. Sikiza habari.
Inasema kwenye kuandika, akiwa mtu ametenda dhambi pasa kufa,
Ikiwa mtu amefanya dhambi mpasayo kufa naye akauawa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
juu ya mtu ukamtundika, ndio hiyo ilikuwa inatengenezwa ikiwa msalaba hivi.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Kwa nini? Unasikia? So ukitaka kujua mtu amelaaniwa, alikuwa akiwekewa msalaba, anawekwa pale kwa msalaba. Leo ukitaka kujua mtu amelaaniwa, akizikwa inawekwa msalaba juu. Maanake ni alama ya laana. Na ndio Paulo alipokuja anasema Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati, kwa sababu imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya msalaba. So anajaribu ku purify ile msalaba, kujaribu kuondoa ile laana, lakini laana iko pale pale. So wewe ukiona hata umeweka kwa shingo hiyo msalaba, maana yake wewe unabeba laana. Na hiyo msalaba aliyoileta ni Ibilisi. Anasemaje Qur'ani 7:14? Sikiza habari, pole lakini ndio hivyo. Na wewe jiulize, mbona msalaba inatumika mpaka hospitalini? Ama hujaiona ambulance ikiwa na msalaba?
Alafu tena wale wanamuziki wakubwa wakubwa wana
Iko na.
Alafu wale wanamuziki wakubwa wakubwa duniani utaona wamevaa kimsalaba hivi. Unapata vizuri eh? Maana yake iko na maana nyingi. Unajua nyinyi mnaguziwa juu juu. Hii msalaba ni saini za hata Freemason wengi wanatumia hiyo saini. Ama una habari? Sikiza habari inasemaje?
kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi rehema na mwenye kurehemu, akasema, nipe muda nisife mpaka siku atakapofufuliwa viumbe.
7:14. Sikiza, Ibilisi anaomba ruhusa kwa Mungu asikufe mpaka viumbe watakavyofufuliwa. Sikiza habari.
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Mungu anamwambia utapewa muda, lakini si mpaka wakati watu watafufuliwa. Malizia.
Akasema, kwa kuwa amenihukumia upotevu, yaani upotofu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze. Kisha nitawafikia kwa mbele yao
Sikiza, angalia vizuri, atafika mbele. Unaona hivi, ako mbele.
na nyuma yao
Na nyuma yao, angalia hiyo ni miti imekuja hivi mbele na nyuma, miti moja imekuja hivi. Acha nikuonyeshe kwa mfano. Ndio useme haukufunzwa vizuri. Anasema nitawakalia kwa mbele yao na kwa nyuma yao hivi. Sasa nawakalia hivi. Malizia.
na kuliani kwao
Na kuliani kwao ni pande hii.
na kushotoni kwao.
Na kushotoni kwao nitawakalia Kuliani kwao na kushotoni kwao, na ameanza nitawakalia mbele na nyuma. Malizia.
Na kuliani kwao na kushotoni kwao, na wengi katika hao
Wengi katika hao watakuwa wanatumia hii alama ya shetani,
hutakuta au hutawaona ni wenye kushukuru.
watakuwa ni watu ambao hawakushukuru wewe Mungu. Angalia hiyo alama, angalia hapa, ndio hiyo alama iliyokuja. Na hii alama wale wanaoitumia hawamshukuru Mungu, wanashukuru kiumbe cha Mungu. Maanake Ibilisi amewawekea hiyo mitego.
Yao.
Nanipata vizuri?
Yeah.
So ndio alama ya Ibilisi hiyo,
Sasa imetoka wapi hiyo msalaba?
imetoka kwa shetani. Nafaa uachane nayo kabisa, maanake ni ya laana.
Alafu hii nimesikia mkisema mtu hafai kukufa Kikristo.
Ati mtu hafai kufa ukiwa Mkristo. Qur'ani 3:102 Qur'ani. Hufai kufa ukiwa Mkristo, inafaa ukufe ukiwa 3:102 Qur'ani.
Unafaa kukufa ukiwa aje?
Wewe rafiki yangu, kesho tuonane.
Mimi ya Mungu, mimi ya Shetani,
Kesho tuonane. Wewe sio wa shetani, wewe ni wa Mungu. Kesho tuonane. Haya, sikiza habari 3:102. Usikufe ukiwa Mkristo, unaambiwa ukufe ukiwa nani? Sikiza habari.
Kufa ukiwa Mkristo ni kosa la jinai.
Ni kosa la jinai hiyo. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Unafaa ukufe ukiwa nani?
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini. Unaambiwa usikufe isipokuwa umekuwa nani?
Muislamu.
Sasa wewe ukifa ukiwa Mkristo, hasara hiyo. Wewe inafaa ukufe ukiwa Muislamu, kwa sababu ukifa ukiwa Muislamu utaingia janna. 43:68 Qur'an. Ndio haki ilivyo hivyo. Sikiza habari 48 20
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
43:68. Asante.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Fanyeni nini? Yaani tunaingia janna, paradise.
Na wake zetu bwana,
Kichwa isije ikakuuma, ndio haki ilivyo hivyo. Na kukuwa Muislamu ni maneno machache, ni kusema Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu. Tena maneno mepesi mno, lakini yanatoka kwa roho yako. Uko tayari kuwa Muislamu, na hakuna membership card na hakuna kukuweka kwa maji. Sasa tukikuweka kwa maji utapata limunia.
mambo moja
Hii baridi yote inayokuja, hii upepo, utapata limunia. Na ukipata limunia lazima uende ukadungwe shindano tano ya kutoa hiyo limunia, na zina uchungu wa kutoa hiyo baridi kwa kifua.
zina uchungu hizo,
Sasa iko haja gani ujipe dhiki wakati Mungu amekufanyia wepesi tu dini ya Uislamu? Maneno tu unayatamka, unakuwa safi, unakuwa Muislamu.
Haya, ni sawa.
Uko tayari eh? Sema bismi.
Ah, ngoja ngoja ngoja.
unataka kumwaga damu.
Nigoje?
Eh?
Nigoje ama ndio unamalizia?
Si ni swali tu nilikuwa nao, lakini mengine tutaongea.
Aya, inshallah. Karibu sana. Aya, karibu brother. Wa alaikum salam. Mimi wananiita Salim
Mimi Skanda kama kawaida.
Iskanda. Asante sana. Mimi Muislamu, Mkristo.
Mimi Mkristo.
Wekelea swali tulisikie kwa leo pia.
Swali nitakuwa nalo moja, mengine yasubirie. Nakuja kidogo kidogo, niwaambia tunaenda mdogo mdogo. Swali lenye niko nalo ni kuhusiana na Nabii Lutu nabii ama namna gani? Lutu.
Ruth ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Nabii alikuwa anaitwa Nabii Ruth, yuko. Ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Walikuwa na Nabii Ibrahimu, yeye akaenda pande zile za chini, Nabii Ibrahimu akabaki pande hii.
Sasa swali langu laambatana na maisha ya Lutu. Tukio moja lilitokea katika maisha ya kwake. Nabii Lutu akiishi katika Gomora na Sodoma. Tunaambiwa katika dini ya Wakristo kwamba Mungu aliangamiza pale mahali kwa moto. Je, hiyo imani nyinyi kama ndugu zetu Waislamu mko nayo?
Ya kabisa, iliangamizwa ule mji. Tena Mwenyezi Mungu amelete mawe kutoka mawe ya motoni ya Jahannam.
Ndio yakaangamiza ule mji.
Na hakuiti Gomora, kuna Qumran.
Khumla.
Ni huko
Yani ni nyinyi mna iko upande hiyo ya nini? Wale watu walifanyiwa adhabu kwa sababu walikuwa wakilala wanaume kwa wanaume, walikuwa wanafanya tendo la kaumurut, ndio walikuwa wakilitekeleza. Sasa wao Mwenyezi Mungu, na huyu Nabii Lut alikuwa akiwaonya, anawakataza, lakini hawakumsikia Nabii Lut. Mwenyezi Mungu akawatuma malaika wakaja na wakafanya kile kitendo, wakaangamiza ule mji kwa sababu ya ule ufisadi waliokuwa nao.
Ilipinduliwa juu chini.
Tena inaambiwa ile mji katika hadithi unaambiwa imepandishwa juu, alafu ikakuja ikachapanisha, alafu mawe ikatoka motoni. Tena yale mawe unaambiwa yanakuja kila mawe kwa mtu fulani, anaunguzwa kuunguzwa, adhabu ambayo kwa sababu alifanya kitendo ambacho hakuna watu wengine walikuwa wakikifanya katika zama zilizopita. Wao ndio walianzisha mambo ya kaumu Lut, mpaka leo inaendelea hii kaumu Lut. Wao ndio wameanzisha wakati wa Nabii Lut. Wanaambiwa mnaleta kitendo ambacho hakuna mwingine baada yenu alikifanya, Kabla yenu alikifanya.
Kabla yenu.
Yaani kabla yao hakuna mtu mwingine alikuwa akifanya kaumu Lut. Imeanzia pale wakati wa Nabii Lut kuja sasa wakati huu. Nabii Lut alikuwa akiwaonya, akiwakataza, lakini hawakusikia. Lakini Mungu akawaangamiza. Na leo ndio unaona tulikuwa tumestuka. Kwa mfano kama kanisa ya Anglican, manake hiyo hawezi kukupeleka kotini, kitu walitangaza wenyewe, imetangazwa pale Uingereza kuwa kanisa ya Anglican wamekubali kuozesha ndoa ya jinsia moja. Walikubali, ni kitu ilikuwa katika kila vyombo vya habari. Na Pope mwenyewe akazungumza juzi juzi, akasema hata Afrika saa hii ndio wanakataa kataa, lakini itakuja tu baadaye, wacha tumalizane na huku kwingine. Manake hata Pope alikuwa na backup mambo ya kaumu Lut. Na ndio unaona hata huyu rais mnamuita Trump, kuna binadamu ana mabaya yake, lakini kuna mengine kidogo anafanya nini kama hiyo, amekuja kaondoa msaada, kuna kusaidia watu wa kaumu Lut. Yeye anasema jenda ni mwanaume na msichana na mwanaume na msichana na mwanamke, hakuna mambo ya kaumu Lut, kwa sababu ni jambo ambalo linachukiza mno katika ardhi.
Nashukuru kwa jawabu.
Na hukumu yao hata katika Uislamu ni kuuawa, wakipatikana wanawekwa mahali mpaka wafe. Manake, na ndio unaona hata rais wa Uganda alikuwa amesema akiwashika mtu analala mwanaume na mwanaume wanafungiwa kwa seli, wataachiliwa siku ambao watapata mtoto.
Kama mwingine juzi amefika ameuawa.
Ndio hiyo alisema, mimi mkipata tu mtoto na waachilia, lakini mnakaa kwa jela mpaka mpate watoto. Kwa sababu mnafanya tendo. Saa hii wanawake tumeumbiwa wanawake tena warembo warembo. Ukiona mwingine ni ka black beauty. Ukiona mwingine akienda unaweza sema anarudi pande hii kwa sababu kabeba.
Umeme.
Ukisikia kabeba sio kabeba nini hivi, wewe unaelewa, unanipata. Wengine weupe, unanipata vizuri. Wengine weupe rangi ya mtume, unanipata vizuri, yani weupe. Unapata vizuri, weupe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mweupe, unapata vizuri Maana kwa sababu wale upande wa Arabu nini, unanipata vizuri. So wanawake wameumbwa wakiwa wazuri na wanapendeza. Sasa wewe unaacha wanawake unaendea mwanaume kwa ajili ya nini? Na unaona huyu ni mwanaume mwenzako, utafaidika na nini?
Nashukuru.
Tena hata mwanaume utamshika wapi?
Na midevu yote hiyo.
Na ndevu zake. Yaani wewe mwanamke kuna sehemu nyingi ya kumshikashika bana, mnafurahia mkiwa wawili kama ni halali yako. Bada vizuri mnacheza cheza na mwanamke. Lakini mwanaume mtacheza cheza naye namna gani nyie? Yote kwanza sauti ni kama hii yangu ambayo inaguruma guruma.
Ngozi ngumu.
Ngozi yenyewe ngumu hii ya wanaume bana.
Imekomaa.
Ngozi ya mwanamke bana nyororo. Ai. Lakini binadamu kweli wana malaria sana.
Asante kwa jawabu mzuri.
Karibu sana.
Leo nilikuwa naomba tu kutembea kwa maisha ya Lutu. Kwa hivyo nimeuliza swali la kwanza limejibiwa. La pili kuhusiana na yeye ni kwamba wakati wanakuja kuangamizwa na moto, katika dini yetu ya Kikristo tunaambiwa bibi yake kaangalia nyuma kageuzwa kuwa jiwe la chumvi. Je, kwenu nyinyi hatima ya bibi wa Nabii Lutu iko aje?
Nabii Lut bibi yake ni ukweli alimuasi. Habari ni ile ile tu. Bibi yake Nabii Lut alimuasi. Alikataa kuambatana na Nabii Lut, alimuasi. Hivyo hivyo. Na ukienda hata mtoto wa Nabii Nuh naye alimuasi Nabii Nuh.
Hapana, wakati huyu bibi yake Lutu anamuasi kawa jiwe, sisi kwetu tunaambiwa aligeuka akawa jiwe.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo.
Kawa jiwe nitaangalia.
Angalia, hauja confirm. Alafu la mwisho kuhusiana na maisha yake kwamba wakati fulani binti zake wawili wakamtengenezea pombe kanywa.
Hiyo story za ajabu.
Hilo lipo na nyinyi?
Hiyo halipo, lakini kwa Biblia lipo, lakini hiyo ni kumdhalilisha nabii wa Mungu ati amelala na watoto wake. Hiyo ni uongo, kwa sababu duniani kulikuwa na watu wengi, alafu haikumalizwa dunia yote, ilimalizwa kijiji kimoja ambao kilikuwa na kaumu Lut. Nabii Ibrahimu alikuwa kule ng'ambo na ako na watoto wao, na kulikuwa Misri watu wako sehemu zimejaa, ilikuwa watu ni wengi.
Alikuwa na mji wake na nchi nyingine huko. Na kulikuwa na wanawake wengi.
Hiyo ni uongo na ni kumdhalilisha Nabii Nuhu kuwa ati alinyweshwa pombe akalala na mtoto wake. Tena ni ya uongo kisayansi na kifikra. Kwa nini? Kwanza ukilewa ukasahau kama huyu ni mtoto wako, ile sehemu ya siri inaweza nyanyuka.
Tochi hiyo inaweza kawaka hiyo.
Toja iwake.
Subutu.
Sasa kama ukiwa nomo unasikia watu wanaenda kutafuta sijui nguvu ya kiume na uko nomo sasa itakuwaje umelewa na hata utambui kama huyu ni mtoto wako? Hiyo sehemu itanyanyuka namna gani? Wakati ukilewa mpaka miguu yenyewe huwe hiamki, miguu unatembea hivi ati imara kama simba, lakini unaenda hivi labda ubebwe. Hiyo ni uongo wa hali ya juu, hiyo ni uongo wa hali ya juu.
Ukilewa utalala kwenye mtaro.
Lakini wanasema hivyo kumdhalilisha nabii wa Mwenyezi Mungu ni uongo.
Asante, nashukuru sana.
Maanake Biblia nayo inawatukana manabii sana. Tena inasema Nabii Ibrahimu alizini na mjakazi. Hiyo yote ni uongo, ni kuwadhalilisha manabii. Wengine wanasema ati Daudi ati alienda akaua Uria, ati akachukua mke wa Uria, ati kwa sababu alimuona akiwa akioga akapenda.
Nuhu akakaa
Hiyo yote ni uongo, ni kuwadhalilisha Nabii Daudi na manabii wengine. Wanasema naye Nabii Nuhu alikunywa pombe akakaa uchi, mtoto wake mmoja akaona uchi wake, wa pili akakuja ati na kinyume nyume hivi kinyuma nyuma ati akamf. Hii yote ni story za urongo kuwatukana manabii. Manabii hawana tabia kama hizo. Manabii ni watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Wacha sasa, unaambiwa kuna mzee anaitwa Rukuman. Huyu mzee Rukuman hakuwa nabii, na Rukuman imetewesiwa nini yake, ametokana na watu wanaitwa Wanubi. Suleimani, hizo habari sijui kama unazo.
Lukumani alikuwa ni mzee mwenye hekima.
Ni mzee mwenye hekima. Tena huyu Rukuman ametokana na hao Wanubi hao. Wanubi wako hapa Sudan na wako upande wa Misri pia.
Wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam. Hey.
Hao Wanubi alikuwa ni watu ambao walikuwa wamefanyiwa ile mambo ya slavery, kwa sababu slavery zamani ilikuwa ni jambo linafanyika kwa mno sana. Alikuwa anachukuliwa huku anapelekwa ule, na ndio unaona hata maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengine walikuwa wengi walikuwa ni slavery, yani walikuwa wameuzwa kule, lakini wanamkubali Mtume, wanatolewa katika ile slavery na nini, kwa sababu Uislamu imekuja kumaliza mambo ya slavery. Pata vizuri Yani Mungu anachagua watu, usije ukawasingizia manabii. Nabii hawezi lala na watoto wake, na akilala na watoto wake hiyo kizazi itakuwa namna gani? Na ndio unaona watu wengine wakajifunza huko. Leo unapata mtu analala na mtoto wake aliyezaa damu yake. Sasa yule mtoto akizaa, huyo mtoto atakuita baba ama babu. Hii ni kisa kibaya mno, ni laana tena.
Haya sana hii.
Wanawake wengi tu, wanawake wengi, chukua wanawake, oa, ozaa nao.
Sawa, nashukuru kwa majibu.
So karibu sana.
Hilo ya leo imetosha hapo.
Umetosheka hapo eh?
Naomba kuondoka.
Unaomba kuondoka eh? Ah, sawa, karibu sana. Atakukaribisha uwe Muislamu.
Asante sana.
Ah, mimi kawaida wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Naitwa Chris.
Chris, yani maana yake Christopher, ama sio hiyo?
Ni hiyo sasa umesema.
Ukisikia Chris ni fupisho la neno Christopher.
Ndio hiyo sasa.
Asante sana.
Swali yangu ni kwamba
Ngoja kwanza, Muislamu Kristo.
Mkristo,
Asante, lete swali.
katika Ukristo wanasema maandishi ya Kikristo imeongozwa na pumzi ya Mwenyezi Mungu kupitia manabii wake wakanajiri hayo maandishi. Ni kweli si kweli?
Ah, Biblia ati maandishi yake ni pumzi ya Mwenyezi Mungu.
Kupitia kwa manabii ama wale waandishi walioandika hiyo Biblia, sio maneno ya mwandishi kivyake, ati anabuni kivyake, bali ameongozwa na pumzi ya Mwenyezi ama roho ya Mwenyezi Mungu. Kweli ama
Mi naona hiyo ni uongo upande wangu, lakini pia tunaweza uliza Biblia. Hebu msomee hapa Dibaji tuulize kama ni pumzi ya Mungu. Angalia wewe mwenyewe, maanake angalia hapa ndio inasomwa.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Asante.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo neno la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Hawa waandishi wanasema hawajaongozwa na pumzi ya Mungu. Inasema ilikuwa lazima wafikirie. Ukisikia jambo la kufikiria ni vyenye mimi tuko naye na kuuliza unaonaje hapa? Ndio wanasema tutaandika Bwana Mungu au Yehova, walifikiria. Sikiza habari.
Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu
Asante. Teremka. Sikiza, anasema pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali.
na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena
Unasikia anasema majina ya watu ilikuwa lazima yafikiriwe tena, sio kuongozwa na Roho wa Mungu. Hapana, ni kitu anafikiria. Teremka.
na mengine kutengenezwa.
Sikiza, wanasema na majina mengine tuliyatengeneza sie. Malizia.
Jambo hili lilikuwa ni kazi kubwa sana,
Wanasema hii kazi ya kuandika Biblia ilikuwa ni kazi kubwa sana, sio mambo ya kuongozwa na Roho wa Mungu, hapana. Maana ni mambo ya kufikiria. Malizia.
kwa sababu yako majina zaidi ya 3500. Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa.
Sio Roho aliwateremshia, hapana, walifikiria. Mmoja aliandika maneno ya Biblia, anasemaje? 1:1 Luka. Muonyeshe aone. Hakuna pumzi hapa, ni mambo watu walifikiria. Huyu tena anasema yake ni research peke yake. Angalia Luka 1:1.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kwa kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
Asante. Sikiza, hao wanasema sio Roho Mtakatifu alikuja, ni hadithi walihadithi.
Walihadithiwa
Malizia.
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Anasema yeye amefanya research yake kivyake, ameona ni vizuri amwandikie Theofilo mtukufu,
mtukufu. Sasa swali yangu ni ubunifu wa Biblia hii ya Kikristo ni maneno ya wale waandishi ama ni maneno ya waandishi?
sio pumzi ya Mungu. Ni maneno ya waandishi.
Kwa hivyo si kweli walioandika, si kweli kutoka katika Mwanzo mpaka Agano la Jipya.
Walibuni. Waliandika.
Mwanzo ni Agano la Kale, Agano la Jipya ni New Testament. Kwa hivyo hayo ni maneno yao, hakuna ukweli pale.
Ni maneno yao. Sijaona ukweli wote uko pale, kwa sababu kwa mfano wanasemaje 4:10 Yeremia? Maana mtukana mpaka Mungu humu ndani. Sasa ni maneno tu walibunibuni yao, mengine wakabahatisha. Unajua hata Ibilisi akisema Mungu ni mmoja ndio ukweli, Mungu ni mmoja, lakini hatumkubali Ibilisi. Lakini akisema Mungu mmoja ni ukweli. Sikiza vyenye anamtukana hata Mungu.
4:10 nasema kwenye kuandika, nami nikasema, Bwana Mungu,
Angalia. Nami nikasema sikiza, ati anasema Bwana Mungu.
hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu,
Ati Mungu amefanyaje?
Amewadanganya sana watu Yerusalemu.
Akisemaje? Malizia, aliwaambiaje?
ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Aliwaambia pale Yerusalemu atakuwa na amani.
Na amani,
Na mpaka leo tunaongea kuna So huyu Yeremia anasema Mungu amefanyaje?
kuna vita, amewadanganya, si mwongo.
Mungu ni mwongo. Si unaona hii tunasema waandishi tu wamejazajaza vitu vyao tu humo.
Lakini ni swali niulize, huyu Yeremia anayeongea anaongea katika maandishi ya Kikristo ama anaongea akiwa kibinafsi?
Lazima ujue vizuri Biblia ilikaliwa chini na watu wakaiandika, kwa sababu haikuteremshwa kwa nabii yoyote. So wanatafuta kisa, na ndio unasikia Luka akisema tulihadithiwa. So wanahadithiwa, kulikuwa mtu anaitwa Yeremia, alikuwa mrefu mfupi nini nini, wanaandika sasa. Wanasema ni hadithi walizohadithiwa, na hadithi ukihadithiwa kuna mtu atakwambia ukweli na mwingine uongo. So hauwezi kutegemea hadithi za watu.
Lakini swali yangu ni hivi, vipi nyinyi Waislamu mwamwabudu Mungu ambaye mwamuita Allah, Mkristo yamwabudu ule Mungu ambaye anamuita Mungu ama Yehova? Pingamizi la haya kwamba hii Biblia ni hadithi walihadithiwa walioandika inakuja vipi?
Si ni wao wameandika, ndio sio sisi, ni wao wameandika, waandishi ndio wameandika. Luka 1:1 amesema tulihadithiwa, sio Roho Mtakatifu alituteremshia.
Na vipi washurutisha Wakristo waamini wanayoiandika?
Sasa Wakristo unajua sasa wao waliandikiwa, ikawa wao wanafuata tu bila kuwauliza maswali. Sio kupenda kwenu nyinyi, ni innocent inheritor.
Ndio tunawaambia muhamie muwe Waislamu.
Tuwe Waislamu.
Maanake sasa hivi ukienda kuuliza hakuna mahali inasema muwe wa Kristo.
Sio Wakristo.
Hata Biblia yenyewe wakati waliandika walisahau kusema Ukristo ni dini. Walisahau kwa sababu ni kitu waliandika wakasahau.
Mkristo aamini Nabii Isa ambaye ni Yesu Kristo, si ndio?
Kuna mahali imeandikwa Mkristo anaamini Yesu?
Yes.
Andiko gani hiyo?
Ngoja kwanza, sisi tunajua kwamba tunapohubiriwa tunaambiwa Kristo Yesu alikuja akatufia dhambi zetu. Hiyo ni Yohana 14 asema, kwa maana hii jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. John 16, si ndio? Soma hiyo.
3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio hiyo hapo nataka unieleze pale, maana wasema hakuna mtu kama Kristo.
Mimi sijasema hakuna mtu kama Kristo.
Lakini Biblia yetu ya Kikristo yatuambia Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mtu kumwamini, hajasema amekuja akukufie dhambi. Na ukimwamini huyu Yesu ambaye nyinyi mnakubali na mnakubali Biblia, si ndio hiyo?
Yes.
Anasemaje kuhusiana na dhambi zako? Sio ati anakubebea, hapana. Hiyo hiyo Mathayo 4:17. Anasema lazima ufanye nini? Yeye hawezi kukubebea dhambi. Tulia, tulia kaka. Hapa kuna nidhamu tafadhali.
Wewe marohani imepanda eh.
4:17, sikiza.
4:17 inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema,
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni,
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kumbe Yesu aliambia watu wafanye nini?
Watubu
Asante. So dhambi zako sio ati zimebebwa na mtu, inafaa dhambi zako utubu kwa Mungu.
kwa Mungu.
Na sisi ndio tunakuja kukuhubiria hapa kuwa lazima utubu dhambi zako.
Sawa. Maneno haya yalisemwa na nani?
Wanasema ni Yesu alisema.
Yes. Kwa hivyo Wakristo wako sawa kumwamini Yesu Kristo ama hapana?
Wakristo hawaamini Yesu.
Jibu swali langu. Wakristo wako sawa kuamini Yesu Kristo kwa hayo maneno ama la?
Wanafaa kumwamini lakini hawaamini. Kwa sababu wao wanakuambia Yesu alibeba dhambi. Yesu anakataa, anasema mtubu dhambi zenu. Mimi sibebi, mtubu dhambi zenu.
Nisomee Yohana 3:17.
3:17. Hapo hapo 3:17 tusikie.
3:17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Kumbe hata Yesu hajakuja kuhukumu ulimwengu. Yeye hana hukumu
Endelea, tuendelee.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Niendelee.
Endelea.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha hukumiwa.
Vipi sasa kama sisi Wakristo tunamwamini Yesu Kristo, mwatuambia hakuna mtu kama Yesu Kristo?
Mwalimu amesema hakuna Mkristo anayemwamini Yesu.
Nimesema hivi na narudia mara ya mwisho, hakuna Mkristo anayemwamini Yesu. Kwa mfano, ukiamini mtu lazima ufuate matendo yake. Kweli uongo?
Ni kweli.
Asanti. Wewe huwa mnaenda kuabudu kanisani, si ni kweli?
Yes.
Kuna mahali Yesu alifunza watu kwenda kuabudu kanisani na yeye akaenda kuabudu kanisani?
Nitajibu hilo swali kwa kuuliza swali. Si nyinyi mwabudu msikitini? Na sisi kuna makosa sisi kuabudu hekaluni
Mimi sijauliza hekaluni.
ama kanisani?
Sisi tunaenda kuabudu msikitini kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda akaabudu msikitini, na aliabudu msikiti wa Maka na msikiti wa Jerusalem na akaabudu msikiti wa Madina, na huko mpaka leo, na tunaijua.
Yeah.
Na tukienda mpaka msikiti wa Madina tunapata kaburi lake liko pale. Unanipata vizuri? Shida yetu swali ni moja. Yesu alifundisha watu wakaabudu wapi ndio tuamini nyinyi mnamwamini Yesu?
Kuabudu Mungu ama ibada ya Mkristo kamili ama mtu anayemfuata Allah, ibada yake ni matendo ya kila siku.
Nyinyi
Sijauliza hivyo.
Jinsi ninavyoamini.
Usihepe swali.
Sikiza.
Swali yangu ndogo, angalia, Yesu si ni mwalimu?
Yes.
Yesu alienda kufanya ibada nyumba gani? Kanisani, msikitini?
Yesu alifanya ibada nyumba kwa nyumba, masinagogini na kila mahali.
Je,
Hakuchagua mahali binafsi pa kufanyia ibada.
Ngoja swali.
Sikiza kwanza. Ibada yako ni matendo yako ya kila siku, kila wakati. Tuseme ya kwamba
Hilo andiko linapatikana.
Hiyo imeandikwa wapi?
ngoja kwanza, ngoja, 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 ibada yako ni matendo yako na yatakubalika kwa Mwenyezi Mungu kulingana na jinsi unavyoyatenda.
Ibada yako ni matendo yako.
Kwa mfano, Mungu anasema msaidie maskini. Wewe ukatembea ukapata maskini pale kwa barabara anaomba, ukampatia shilingi zako 20, hiyo ni ibada na ni matendo.
Sina tatizo.
Ngoja kwanza. Ukatembea barabarani ukapata wajamaa wana fight ama wanapigana, ukawatenganisha, ukaleta amani pale, hiyo ni nini? Ni ibada.
Wala sina tatizo.
Yes.
Swali yangu ilikuwa ndogo. Je, wewe unaendanga kanisani?
Naendanga kanisa.
Nani aliyekufunza kwenda kanisani?
Ukristo wangu wasema kwamba kuna mahali pa kuabudu. Huwezi abudu pia ukiwa peke yako. Mahali pa kuabudu, ngoja, ni ku strengthen the faith, ile imani ambayo yule mnayemwabudu mnaenda pale, tukikutana pale, ngoja kwanza, tukikutana pale watu kama 10, 15, mausia yako utakayoyatoa yatajenga imani yangu.
Umeelewa sasa?
Ndio maana tunafaa kukutana msikitini ama kanisani.
Ni saa kuelewa. Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, ni saa kuelewa. Asante, ni saa kuelewa.
Yeah.
So Wakristo mnakaa chini, mna decide venye mtafanya, hamna kitu ambacho kinawapa mwongozo, si ndio hiyo?
Mwongozo wetu, ngoja, mwongozo wetu ni Yesu Kristo.
Nyinyi bora mkutane tu.
Sasa wapi Yesu kaenda kanisani?
Tunapoenda
Kama mwongozo wenu ni Yesu, wapi Yesu kaenda kanisani ili mjifunze kwake?
sinagogi ni wapi?
Angalia hapo, Biblia inasema sinagogi ni wapi? Muonyeshe.
Sinagogi. Sinagogi ndio hii hapa bro. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi wanasema ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
So kama Yesu alienda sinagogi, aliingia kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Asante. Sasa mimi nilikuwa sina shida ya hubiri ama nini. Shida yangu ilikuwa ni ndogo. Nilikuwa nauliza hivi, je, kuna wakati aliingia kanisani maisha yake?
Sikumbuki hiyo basi, lakini kuna basi inasema alienda kanisani akawapata watu wanafanya.
Andiko gani?
Kwanza, ngoja kwanza.
Leta andiko.
Mwanzoni nimekwambia sikumbuki, lakini kuna wakati Yesu aliwafukuza watu kanisani wakifanya biashara, wakiuza,
Oh.
Kanisa.
wakikambol, akawatandika.
Asante. Asante. Sasa wewe ukiipata
Ili akasema ngoja, akasema nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, bali sio ya wezi na wanyang'anyi.
Ukiipata utakuja.
Asante, haina shida. Wewe ukipata ni kanisa utatuletea kesho. Si kesho utakuwa. Manake hatutakangi story. Sawa?
Yani saidia basi.
Kidogo hapo, kidogo hapo.
Naitwa Robert.
Robert, asante sana. Robert Muislamu Mkristo?
Christian.
Christian. Weka swali tuisikie Robert.
Okay. Kulingana na Waislamu Yesu ni nani?
Kulingana na Waislamu Yesu ni nani? Swali nzuri sana. Qur'ani 3:45 teremka mpaka 49 ajue Yesu ni nani kulingana na Uislamu. Pole pole. Maswali kama hayo mazuri Robert, sikiza habari.
3:45. Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kumbukeni waliposema malaika, Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa tu neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
49.
Naye atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Basi sisi kulingana sisi Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Amezaliwa na Mariam. Mariam anaitwa Mariam binti Imran. Babake Mariamu alikuwa anaitwa mzee Imran, ndio babu yake Yesu. So tunamtambua kama nabii miongoni mwa manabii wa Kiislamu, na ni Muislamu ndugu yetu, ni prophet.
Prophet na Muhammad.
Na Muhammad nani? 48:29 Qur'ani.
48 29 Al-Karim.
29 Qur'ani. Muhammad ni nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naye Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Wote ni mitume wa Mungu, isipokuwa utendaji kazi wao ndio tofauti.
Okay.
Both of them ni prophet.
Yeah, both of them are prophets.
Nini chenye kilisababisha hasha mkaonelea mfuate Muhammad wala si Yesu?
Asante sana. Qur'ani 21:107. Mbona tunamfuata Muhammad si Yesu, lakini ukumbuke wote tunawaamini. Sikiza habari 21:107.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Aha. Muonyeshe fafanuzi yake aone na macho yake. Mbona tunafuata Muhammad pekee?
Mtume, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
Aha. Aha. Kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Ndio tukamfuata kwa sababu yeye ndio ametumwa kwa watu wote. Ukijaribu kwenda kwa Yesu, Yesu anakuambia hapana, mimi nimetumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli, anaweka block. Lakini kwa Muhammad katumwa kwa ajili ya walimwengu wote, hata wewe Muhammad ndio mtume wako. Lakini hao wengine wote lazima uamini, ni sharti katika Uislamu.
Okay. Korani ndio yenye inaongelelea juu ya Muhammad. Biblia huongelea juu ya Muhammad.
Biblia hatujapata ikiongelea juu ya Muhammad kwa sababu hakuna mahali tulilifaiwa kwenda kwa Biblia. 13:43 tumepewa vitabu ambavyo vinaongea kuhusu Muhammad ni gani? 13:43 Qur'ani.
Okay.
Awacha nikuonyeshe zile vitabu vinaongea. Umeniuliza Biblia inaongea kuhusu Muhammad, nikakwambia hakuna kitabu ambao tumekuwa referred tuende kwa Biblia, hapana. Tumeambiwa tunarifaa kwa kitabu gani?
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
13:43.
Na wanasema waliokufuru,
Na wanasema waliokufuru wanakuja wanasema Muhammad si mtume.
wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, wewe kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi, sio Biblia, Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili ya Nabii Isa ibn Maryam iliyo sahihi.
ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam humo.
Tunaambiwa ziko, lakini ziko katika Taurati ya Nabii Musa alayhi salam na ziko katika Injili ya Nabii Isa ibn Maryam. Ukipata katika hiyo unapata habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Biblia kitabu watu walikalia chini wakakitengeneza, walipojua hiyo ni haki hawawezi kuweka hapo, wananyofoa.
Then how comes Jesus Christ? Biblia imemtambua na Korani pia imemtambua, lakini Biblia haitambui Muhammad.
Ni kwa sababu wangeweka Muhammad, wanajua unga yao itamwagika, manake wewe utahama huko, njoo Allah.
Wewe nao umehama.
Sasa mbona si unaona unahama? Wangekuwekea Muhammad wewe ungebaki kule, mbona unakimbia? Yaani tunakuambia ile ukweli iliyoko, unaingia na ndio ameenda hivyo. Tatizo yake moja mbili tu. Ami wananiita Salim.
Tatizo gani?
Tatizo yako hutaki kuwa Muislamu na unajua haki mahali iko, na hutaki kuacha pande ile ingine mambo mengine najua.
Unaona mimi najua mahali haki iko.
Unajua mahali haki iko, unajua ni Uislamu, lakini kule kwingine unashikilia shikilia tu, sijui kama ni mambo ya nini, lakini ndio hivyo. Allah akikuongoza utakuwa Muislamu. Wewe Muislamu Mkristo.
Wewe unajua wazi kabisa mimi ni Mkristo.
Kuna wageni hapa hawakujui. Labda wengine wamekuja leo hawajajua kama wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo, wote ambaye mko hapo mjue mimi ni Mkristo.
Asante. Huyu anasema yeye ni Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Swali langu nakuuliza hivi, je, Muislamu anaruhusiwa kutusi mwenzake ama kutusi watu wasio Waislamu au kuwatusi vile anavyotaka, mara makafiri, mara jinga wewe nini, anaruhusiwa hayo?
16:25 Qur'ani, ila kafiri sio tusi. Kafiri sio tusi. Kafiri ni sifa ya aliyekufuru, na hata Biblia imewaita makafiri. Manake kama Biblia sitakuwa inatusi watu, na Biblia imeanza inaita watu makafiri. So mpingaji wote anaitwa kafiri. Biblia imekubali, Qur'ani imekubali. So wewe sema ni matusi.
Sasa sikiza 16:125.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Waite watu katika njia ya Mola wako iliyonyooka. Waite watu kwa njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao
Asante. Unasikia imekataza kutukana. Si umeuliza kutukana?
Yes.
Qur'ani inasema si kuwatukana wao.
au kutukana dini yao.
Au katukana dini yao.
Kwa njia hii
Kwa njia hii ya kuwatukana.
huwezi kumvuta mtu.
So tumekatazwa kutukana watu.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanafanya hivyo na ni Waislamu utawashauri aje?
Nitawashauri waache kwa sababu Qur'ani imekataza. Mshauri yangu ni waache, kama mtu anatukana mtu aache kwa sababu Qur'ani imekataza.
Unalenga wapi?
Kwa hivyo huyo anayefanya hivyo huyo sio Muislamu?
Ni Muislamu.
Na mbona anafanya hivyo?
Kakosea.
Anakuwa Muislamu
Ni Muislamu, hiyo imtoi katika Uislamu, ni kukosea, amekosea kwa sababu Muislamu ni binadamu na anaweza akateleza.
Asante sana.
na kuteleza kwa kawaida,
Na nipata vizuri, akiteleza anaomba msamaha kwa Mungu, anarudi. So hakuna mahali imemwambia yeye si Muislamu, yeye ni Muislamu. Taito ya Uislamu inatoka pale kwa sababu hajakufuru, ni kuteleza, ameteleza, katukana, anakatazwa, dini inamkataza. Ni sawa sawa Muislamu umempata amekunywa pombe. Sio kwamba ametoka katika Uislamu, hapana. Kanywa pombe, lakini pombe ni haramu, anaambiwa achana na pombe, rudi katika haki. Ukampata Muislamu amezini, zinaa ni haramu. Anaambiwa achane na zinaa kwa sababu asipoachana akifa katika hiyo hali ataadhibiwa na Mungu.
lakini bado ni Muislamu,
Ni Muislamu bado anabaki Muislamu.
ila na dhambi hiyo,
Ila ana dhambi hiyo. Hiyo imtoi katika Uislamu. Kinachomtoa mtu katika Uislamu ni kukufuru. Akasimama akasema Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu, asaa kufuru. Akisema Mungu ana mtoto asaa kufuru huyo, kwa sababu tumekatazwa.
au kasema Mungu ni watatu kwa moja.
Au akasema Mungu ni watatu, huyo asaa kufuru, asaa toka katika Uislamu.
Wewe nikuulize.
Lete.
Wewe kwani wewe ni mtoto wa nani wewe?
Mimi ni mtoto wa babangu na mamangu. Kitambulisho yangu imeandikwa hapa. Salim, imeandikwa Peter Ngugi Wanyoike.
Kumbe ni Peter. Ay. Wachana maneno ya Salim kuanzia leo.
Kabisa kabisa nataka nikueleze vizuri.
Umesikia yeye mwenyewe amesema.
Kukuja hapa usijaribu kuhepa. Unahepa unaenda wapi?
Umesikia kwanza? Petero, wewe ni mwambo wa imani bwana.
Unahepa unaenda wapi? Tulia.
Wachana maneno.
Tulia. Mimi tulia, kuwa mpole, si umeuliza ndio nakupa.
Wewe ni wetu. Haya tu.
Mimi ni mtu nilikuwa Katholiki, sawa?
Asante.
Nimebatiziwa pale Katholiki.
Asante.
Nilipoona pale naenda kwa giza, nikahama nikatoka. Unanipata vizuri eh? Niko kwa process ya kubadilisha kitambulisho. Nchi ya Kenya unajua vitambulisho tumeongezwa, lazima ulipie. Sio kama zamani kaka wewe. Lazima niende kwa lawyer nipatiwe affidavit. Tena hiyo affidavit bado inataka hela. Najiandaa nabadilisha, manake na dokumenti nyingi za shule za nini, na lazima ubadilishe zote, kwa sababu ukibadilisha jina kitambulisho na document ya shule inasoma hivi, au uko na document nyingine inasoma hivi, utaambiwa sio yako. So lazima uwe na utaratibu wote, unabadilisha kitambulisho, unabadilisha zote, ndio iwe ni yako. Jina moja tu ikikosekana kwa karatasi, huwezi enda kukremu hiyo mali. Na mbona vizuri, so ni utaratibu nafanya mimi Muislamu.
Lakini kuulize, wewe unajuaje kwamba kanisa Katoliki ilikuwa inakupotosha?
21 Kutoka. Ilikuwa inanipotoza kabisa. Ala, kumbe wewe mtu unaelewa haraka. Huyu atasilimu haraka huyu. Atasilimu. Sikiza habari.
20
21.
Inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijifanyie sanamu ya
Endelea.
Kabla sijaendelea.
kuchonga.
Biblia niliposoma ilikuwa inanieleza nisifanyeje?
Wewe sijui ilikueleza aje
Ai, rudia, sikia hapa.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Asante sana.
Biblia inasema usijifanyie sanamu ya.
Ya kuchonga.
Na pale Katholiki nikiingia kila siku nilikuwa naona kuna nini?
Ulikuwa unaona nini? Mimi sijui kile ulikuwa unaona. Wewe ulikuwa unaona nini?
Nilikuwa naona sanamu iko pale hata saa hii.
Masomo yamesoma vizuri ya kwamba usijifanyie. Kuna mahali kanisa Katoliki likutuma kwamba enda chonga sanamu yako.
Ngoja kwanza.
Ana shida, ana shida, ana shida. Mimi nakuja nayo mwenye anakuja na ujanja.
Sisi tunamaliza haya.
So ngoja tutamaliza. So nimeambiwa nisijifanyie sanamu ya kucho.
Asante ya kuchonga.
Na pale Katoliki kuna mtu amejifanyia sanamu ya kucho.
Nani huyo?
Isi yule ameweka pale, kwani ile sanamu imetoka mbinguni ikaanguka?
Nani?
Si imetengenezwa na fundi? Si ni fundi amepewa pesa akatengeneza?
Nikule. Sawa, na mimi nimekuuliza swali vizuri.
Umeniuliza hivi, usibadilishe, nataka ndio nimalize. Ameniuliza hivi, nani aliyekuambia Katoliki ilikuwa inakupotoza? Nikamwambia ni kwa sababu niliona kuna sanamu na Biblia inanikataza kufanya sanamu.
Haya, asante.
Sasa usije ukaruka. Na duniani Wakatoliki lazima kwa kanisa kuwe na sanamu.
Sanamu, asante sana.
Si iko?
Nikuulize swali.
Ngoja kwanza, iko haiko?
Ziko
Asanti. So makosa. Sasa kama ziko kwa kanisa, Mungu anasemaje 10:14?
wapi?
Sikiza Wakorinto wa kwanza. Wewe unadhani niende kwa masanamu nikachomwe?
Endelea.
Wewe pale kuna misanamu tena, nilikuwa naenda napiga magoti tena, nasema alhamdulillah kwa Mungu kuniongoza kunitoa katika ujahilia.
Endelea.
Nilikuwa napiga magoti nasema, Maria mtakatifu uliyejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Wanawake wote na mbarikiwa watoto.
Maria mtakatifu, tuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu. Na naambia sanamu.
Nikuulize swali.
Alafu hiyo sanamu wakati naiambia hivyo, hii ndege wa angani wanakuja wanatua hapo wanakunya hapo. Mimi naambiwa enda panguza ile sanamu.
Asante. Asante.
Naipanguza, kumbe haiwezi kujipanguza.
Asante.
Sasa sikiza 10:14, ngoja kwanza.
Mwalimu, ngoja
Inasema
Ngoja nakupa nafasi. 10
ngoja mimi niseme pia wewe. Wewe kusema ya kwamba ulikuwa unapanguza sanamu, hiyo ni uongo mkubwa. Kubali. Kweli ama pana?
Si uongo, mimi nilikuwa altar boy. Tulia, ndio nakuambia kabisa, mimi nilikuwa altar boy. Na sisi altar boy ndio tulikuwa tukipanguza zile sanamu zikinywewa na ndege. Tulia wewe, usiwe na wasiwasi. Na sisi altar boy ndio tulikuwa tunaenda tunachukua ile pesa imewekwa pale, kwa sababu kwa ile sanamu ya Mariamu kuna mahali watu wanaekelea pesa kwa sanamu, ati wanahonga ile sanamu iwaombee. Sisi ndio tulikuwa tunachukua ile pesa tunaweka kwa sanduku ya sadaka, tunapeleka kwa padri nyumbani kwake, naye akichukua analeta Holy Basilica. Kwanza anapeleka kwa ile mission ilikuwa kubwa, inachukuliwa inaletwa Holy Basilica, zinachukuliwa zinapelekwa Italy Rome.
Na asante, hata kama ulikuwa utaboi sio mbaya.
Wewe, mimi nilikuwa altar boy pale. Tulikuwa tunazipanguza hata hizo za kanisa ndani.
Wewe sikiza, una hakika kwamba hii verse yenye unasoma hii kanisa Katoliki haijui?
Wanajua lakini wanaignore kwa sababu hawataki kufuata, wanafanya kinyume na maandiko. 10:14 sikiza.
Haya.
inasema kwenye kuandika kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ili ibada ya sanamu
Ikimbieni ibada ya sanamu. Wewe ukiona mahali kuna sanamu kimbia. Kanisa hizi zingine walipoona Katoliki kuna sanamu wakakimbia, lakini walipokimbia wakajenga kanisa, lakini hawakuweka sasa sanamu, lakini wamebaki pale pale.
Anikuulize Bwana Ngugi. Wewe unasema kwamba hapo kanisa Katoliki imekosea, sawa? Nikuulize katika maishani mwako.
Wewe umeniuliza swali hivi.
Ngoja, ngoja. Wewe wakati ulizaliwa kwa Katoliki, ukawa altar boy, ukawa nini na nini, ushawahi ona siku moja tu peke yake kanisa Katoliki imeweka crusade kwa barabara hapo inatusiana na Waislamu ama inatusiana makanisa mengine?
Asante sana. Anauliza vizuri, anauliza kwanza ujue swali yake asaelewa. Sasa ananiuliza ya pili, kama nisaiona Katoliki wameweka crusade. Katoliki hawaweki crusade hivi, wao wana crusade yao ya namna ingine. Katoliki crusade yao ni kujenga hospitali na kujenga mashule. Hiyo ndio crusade yao, ili ukienda pale kwa shule yao wanakuhubiria Ukristo wa Katoliki, na wao ndio wamejaza mahospitali ya Katoliki na mashule ya Katoliki.
na mashule.
So wana mission yao kivyao. Sasa hii kanisa zingine kama hii iko hapa ni hao Wakristo wengine ndio wanaweka crusade, na hii ni hao Wakristo wengine wanapiga crusade vizuri. Nanipata, lakini Katoliki wakaona hii crusade hawawezi convince watu, ikabidi wao wapitie ingine, wakawa wao wanajenga hospitali. Ukija pale hospitalini wanakuambia Bwana Yesu anaponya, na wanaweka msalaba kubwa pale. So na shule bado wanalazimisha pale Alhamisi, shule zote za Katoliki lazima siku ya Alhamisi muende misa, watoto waende misa.
Kwa hivyo Katoliki wenyewe mfundishwe huko katikati.
Hiyo ni kwenda kufunza watu Ukatoliki. So wanafanya crusade yao kwa njia nyingine, wewe huko na habari. Maanake mimi nilikuwa kule najua mizizi.
So usiwe na wasiwasi.
Sasa nikuulize.
Na goja kwanza, na kuna crusade nyingine tulikuwa tukifanya nikiwa pale Katoliki, crusade ya father kuwatembelea washirika manyumbani kwao.
Gani? Gani?
Tulikuwa tukifanya mimi nikiwa altar boy bana, tunapiga jaula, yani wanapiga jaula.
Jumuiya hizo.
Ujumuiya wanatembea kwa manyumba.
Noma sana hizo.
Tena anakuja father na joho lake pale, alafu zile altar boy tuko hapo. Wanasema mbona siku hizi upatikani kanisani? Hata kama unakunywa sisi tunakukaribisha. Manake Katoliki haisuii mtu, kama unakunywa njoo, kama unafanya hivi njoo.
Kunywa kidogo.
Sasa mimi najua ndani na nje.
Hiyo ni uongo mkubwa, unadanganya watu. Hakuna siku padri anatembea kwa nyumba ya mtu kusema njoo ati umepotea sijui ndio whatever ndio whatever.
Nadanganyia wapi?
Hiyo ni uongo mkubwa bwana.
Wewe ni kuoneshana sio Mkatoliki. Mimi nakwambia tulikuwa tukifanya, tunazunguka, ilikuwa watu wanazunguka vizuri mno. Sasa wewe ndio sio Katoliki, ndio sababu hujajua.
Hiyo uongo mkubwa.
Wewe kwa sababu ndio hujajua.
Okay, sasa nikuulize Salimu.
Goja kidogo, usiende mbali.
Sasa Salimu nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali.
Utaniuliza.
Haya.
Nimekueleza ya shule, lazima Alhamisi shule zote za Katoliki waende misa. Kweli uongo?
Bila hiyo kanisa iwezi hubiri neno.
Sijauliza bila hiyo. Unajua unakuja tu.
Bila hiyo shule, nikuulize, bila hiyo shule na jumuiya kanisa iwezi hubiri neno?
Asante. Huyu hayuko tayari kuelewa leo. Kwa nini? Angeniambia ni uongo, Katoliki hawalazimishi watu kwenda kanisani kila Alhamisi shule zao. Unaona? Lakini kwa sababu anajua ni ukweli, ndio unaona anabadilisha. Unaona? So wanalazimisha na goja.
Hakuna mahali
Unajua mimi nilikuwa kule na shule na nimesomea shule ya missionary. Shule zote za missionary kila Alhamisi lazima muende kanisani.
Na lazima upatie mtoto sadaka.
Lazima apeleke sadaka. Tena watoto wote lazima waende na walimu wao. Wewe unacheza. Sisi tumesoma chini ya missionary school. Tukiongea kwa kitu tunakijua kwa mizizi. Mimi nimetoka area ambayo imedominatiwa na Katoliki. So najua mission zao zote.
Nikuulize maswali matatu Ngugi. Unaelewa Ukristo vizuri, Ukatoliki? Wewe jibu ndio ama la.
Naelewa Ukristo ama Ukatoliki?
Unaelewa Ukristo wa Katoliki vizuri?
Kabisa nilikuwa kule najua, tena nilisoma kule. Tena nilikuwa karibu nikuwe father kama una habari.
Asante sana.
Na akamwagiza maji ya baptism.
Kuna uongo mkubwa.
Nilikuwa katika hiyo process, naweza kuambia hata inaanzanga aje nani. Sisi tulikuwa tukifunzwa na watu wanaitwa brother. Wewe unawajua?
Aha, nawajua.
Unawajua brother? Brother wamesoma kiwango ya aina gani?
Nawajua.
Ndio nauliza kama sasa unajua Katoliki. Ngoja kidogo, nataka ndio tuende kwa maswali mengine.
Wacha nikupe.
Na kabla hujaniuliza wewe, usitutataki tuna maswali. Nauliza hawa brother anaweza toa misa?
Hawezi.
Hiyo ni uongo. Sasa nyinyi hamjasoma. Ndio tulia, tulia. Brother tulia. Brother anaweza toa misa lakini tulia.
Uongo mkubwa. Uongo mkubwa. Kama ni uongo tunakataa. Hawezi soma.
Asante. Wewe unaongea Katoliki ambayo hujui. Tulia, mimi nilikuwa uko ongea, acha nikueleze namna gani.
Haya, endelea.
Si anatoa misa, si unaona?
Brother hawezi.
Wanatoa, ngoja, wanatoa misa.
Brother hawezi.
Si mimi nilikuwa kule.
Huwa wanatoa kumwakilisha father.
Wanatoa, anamwakilisha father, amesoma kila kitu, father anajua. Huyu anajua
Sasa wanaojua sasa.
unaona sasa, unajua huyu anapinga kitu, mimi nilikuwa kule, lakini ndio hivyo.
Brother, wacha nikwambie,
Haya.
Jatelo.
brother anasoma.
Alete swali lingine itasaidia watu wote.
Ngoja.
Tuache kuzungumzia tu ya Katoliki ambayo nimeona hata una habari nayo. Brother kitu anafanya havai ile nguo father anavaa kwa sababu bado hajafanyiwa ile nini, ana mavazi yake brother anavaa ambaye hawezi kuvaa ile ya father.
Ana mavazi yake yeye. Yale ya white huwa havai, ana mavazi yake.
Sisi tulikuwa hata boy na tulikuwa tunafunzwa na brother na watu wanaitwa sister. Tunajua in sio nje. Sasa wewe unatueleza nini?
Sasa hata uelewi ile. Huwezi tofautisha kati ya deacon na brother. Na ulikuwa Mkatoliki.
Sio diko.
Haya, mimi sijakueleza mambo ya deacon. Mimi sijakueleza mambo ya deacon, mimi nimekueleza mambo ya brother.
Diko ni mtu mkubwa sana kwa brother.
Sasa tusiende kwa Katoliki, una swali lingine ya kusaidia watu ama niingie kwa
Okay, sawa.
Diko ni
maswali mengine?
Sasa sikiza.
Maanake time na karibu brother.
Swali ya Katoliki, uulize mwanzilishi wa hiyo Katoliki ni nani?
Karibu. Oh, ni Muislamu eh. Swali ndogo tu, na nimesikia swali pia imekuja. Nani alianzisha Katoliki? Alafu maswali naona mengi.
yeah, jatelo.
Mimi sijui.
Ajui, anasema ajui. So anafuata kitu ajui. Na ndio nikakwambia huyu kaka ajui. Mgani? Ndio wanapanga Katoliki, pesa ngapi itaenda Kenya, itaenda wapi?
Roma na
Na ujue Katoliki ni serikali, na ndio unaona mtu anaitwa Muheli anaongea venye anataka, huwezi mfanya kitu, maanake Katoliki serikali nyingine, huwezi mpeleka popote, wewe una habari.
Huwezi kumpeleka popote.
Salim.
Naitwa Nyaundi. Nyaundi.
Nyaundi. Asante. Aweka swali moja. Mkristo Muislamu?
Mkristo kabisa.
Mkristo kabisa. Asante sana. Aya, lete swali. Najua kuna mtu ameshinda hapa Katoliki, Katoliki. Ajui sasa Katoliki ni serikali. Tena Pope ni president. Pope akienda nchi yoyote anakaribishwa na rais wa ile nchi. Tena anawekewa red carpet.
Anakanyaga.
Anakanyaga red carpet Pope kwa sababu ni serikali. Pesa yote ikiokotwa dunia nzima ya Katoliki inapelekwa Italy. Ndio unaona uchumi wa Italy iko juu.
Ndio kanisa lenye pesa nyingi zaidi duniani.
Ndio kanisa iko na pesa nyingi duniani, na hata Kenya ndio kanisa inaongoza katika utajiri Katoliki. Hakuna mtu anaweza nini. Alete swali.
Oh, swali.
Wewe sio Katoliki, mimi najua wewe ni SDA.
Kabisa.
SDA nayo iko na makao makuu Michigan, America. Sasa ndio sijajua kama SDA wakiokota hela wanapeleka huko ama wewe ni katika Reformist.
Mimi ni SDA.
SDA.
Niulize swali, unataka swali?
Hebu weka swali.
Niulize swali. Nisomee Mwanzo 5:5. Niulize swali.
5:5 Mwanzo. Yaani wakadha huyu Jatero alafu sio Mkatoliki, ana kanisa lake alafu anakuja kutetea Wakatoliki. 5:5.
Mjanja huyu. 5:5 nasema siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930.
Miaka mia?
Naye akafa.
Miaka mia?
930.
930. Sasa nisomee Mwanzo hiyo 25:5 pia. 25:7.
25:7. 25:7 inasema hizi ndizo siku za miaka ya maisha Ibrahimu alizoishi.
Ngapi?
Miaka 175.
175. Sasa mimi naomba katika Korani wanipe miaka ya hiyo. Mkinipea nimesilimu.
Ya Adam.
Miaka ya Adam na Ibrahimu.
Hakuna katika Qur'ani.
Hakuna.
Kwa sababu Qur'ani agoja, hakuna shida.
Sasa sitasilimu.
Mbona usiwe na wasiwasi. Katika Qur'ani sio hadithi za miaka za watu, hapana. Qur'ani ni tukio likitokea ilikuwa inateremka. Ukitaka miaka ya Adamu utazipata kwa vitabu vya hadithi. Unanipata?
So mko vitabu za hadithi.
Kuna vitabu vya hadithi na visa vya manabii pia utapata pale. Napata? Yani visa vya manabii, huyu nabii aliishi miaka hii na hii na hii. Hiyo ni visa huyo nabii.
Hata Muhammad hauko
Lakini Qur'ani hata hiyo miaka yote ya Adam, miaka ya Muhammad aliyoishi haiko katika Qur'ani.
Asante.
Tulia ndio nikupeleke vizuri.
Niko sawa, nimeelimika, niko sawa. Swali lingine.
Story ya Qur'ani haijakuja kutueleza miaka ya watu, hapana.
Oh, sawa.
Imekuja kuleta haki.
So katika Qur'an ni story tu na hadithi, si ndio?
Sio story Qur'ani, ndio nikakwambia haina hizo story za miaka ya watu. Qur'ani ni matukio yaliyokuwa yakitukia, ndio Qur'ani inateremka. Haijatuambia ati miaka ya fulani ati aliishi miaka hii akakula hivi, hapana. Hiyo sasa itakuwa ni nini?
Asante. Sasa Qur'an imeteremka, si ndio?
Ni story.
Sasa nisaidie mwenye aliteremsha hiyo Qur'an mwenyewe.
Asante sana. Sasa mwenye aliteremsha Qur'ani ndio hiyo, sio na wasiwasi, tunamsomea tu. Mwenye ameteremsha Qur'ani ipo na wala usiwe na wasiwasi. Qur'ani 26 190. Tumuonyeshe nani ameteremka na hii Qur'ani. Mbona haya nyingi tu? Yaani ukija hivyo utaelewa haraka. Lakini miaka ya Adam ukitaka utatafuta tafuta katika vitabu vingine utapata tu.
Oh, kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Inasema hakika haya mna mazingatio, lakini wengi katika wao hawakuwa wenye kuamini.
91
Na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu na mwenye rehema.
92.
Na bila shaka hii Qur'ani,
Hii Qur'ani ambayo unauliza habari yake,
hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
So hakuna mwenye ameteremsha, ni uteremsho. Imeteremshwa na nani? Mimi nataka kujua mwenye ameteremsha.
Konde.
Aliyoteremsha ni Mwenyezi Mungu, ndio unaambiwa ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote. Alipoteremsha Mwenyezi Mungu amempa malaika wake anajulikana kama Jibril.
Msame.
Sasa Jibril
Ameteremsha haya. Ameteremsha, si ndio shida yako?
Ameteremsha haya muhuishe sheria mwaminifu Jibril juu ya moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji.
Sasa aliyeleta kwa Muhammad anaitwa Malaika Jibril, ambaye anaitwa muhuisha sheria. Malaika Jibril. Alafu akuji kwa kupenda kwake, anakuja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Sasa na mimi nikiutoa Korani nifungulie nikikwambia mwenye ameteremsha hii Korani ni adui wa malaika, utakubali?
Hebu leta.
Mtoa.
Si niko nayo, si ndio?
Leta tuisome.
Toe. Ni ngapi?
Sasa
Tuongezee dakika 3 tu ndio atutolee kuwa Qur'ani imeteremshwa na adui wa malaika Jibril. Leta Andiko gani?
Andiko gani?
Korani 2. Hebu nisomee 95.
Haya. 295 Qur'ani. Mbona Qur'ani ikifika hatuna kifua sie?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala hawatayatamani kabisa kwa sababu ya yale ambayo mikono yao.
Sio, wacha nifungue.
Ni gani? Usije ukasahau sahau kaka. Maana na mnakujanga late late.
Mimi ni mwalimu wa hii
Kama wewe ni mwalimu wa Qur'ani, ngoja, ana shida.
Mbona umesahau?
Kesho mimi namwalika aje mapema, asije ikiwa imebaki dakika 2. Aje mapema. Mapema tulikuwa tunatafuta maswali hatuoni. Kumbe wewe mwalimu wa Qur'ani aleta.
Mbona saa hii unakuja hapa chochote chochote hapa ndio saa hii unakuja saa hii.
Sasa si mimi ndio si mmeniita mimi.
Usije ukapoteza time.
I was not
Si umesema ni mwalimu? Kwani mwalimu anaenda kujiprepare?
Sasa mimi nimekuja but I was not prepared.
Si umesema wewe ni mwalimu? Si umesema wewe ni mwalimu?
Toa andiko.
Andiko, hebu nifungue hiyo 265.
265.
Mwalimu eh?
Ni mwalimu.
Mwalimu.
Ne. Nikisahau kesho nakuja nayo.
Ukisahau hakuna shida. Hata kama kesho utaleta utatupata hapa.
Tuka hapa.
Uzuri ya hii mkutano ya aina hii ni ukizungumza kitu sio kwa kichwa yako, unaleta evidence. Na ndio unaona hii mkutano wachungaji wengi wanaiogopa. Silete hiyo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Sio hiyo.
Sio.
So umesahau.
Nimesahau, lakini kesho nitaleta hiyo.
Utaleta.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Haya.
Alafu
Kesho goja, kesho utakuja saa ngapi? Maanake hao wanakusikia.
kesho. Mimi kesho nitakuwa mapema.
Mapema. Saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10.
Sio mapema yako ni mapema.
Si tunakuja saa 10:30.
Saa 10:30.
Ndio tunakuja.
Sasa mimi nitakuwa hapa niongoje.
Utatugoja hapa. Inshallah Mungu akijalia tutakuona hapa, utatupata hapa.
Utanikuta hapa. Ndio.
So kesho inshallah.
Ona huyu kwanza, huyu nilimuuliza waandishi wa Korani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.